Sawa mazee, ni Albo Maisha States, video ingine hapa hivi ya Man Cave. Leo nataka kuongea juu ya, kuna mtu akauliza swali about some few days ago, ilikuwa juu ya what's the difference between CV na resume. Story kaa hiyo bana, nikaona maybe wasee hawajuagi hiyo story mob ya CV na resume. Kanaweza kumbuka hii story ni ile nilikuwa mtaani mazee, ilikuwa ukitaka kuandika CV ni kama unaandikia msee story bana. Story mingi, unatumia kizungu mingi, unaandika sijui vitu back and forth, unafanya nini kwanza, nini itaenda next. Kwa vitu mob sana na hiyo mambo ya CV na resume. Nacheki sasa. So mimi sikuwa najua kunaenda aje kabisa kabisa. Lakini tangu nikuja States nimegundua mazee, kuja States ni different kiasi. Unaona sasa? Juu kwa States story ni different kabisa kabisa. Lazima ukuwe umenini, lazima ukuwe haikuwagi story mob sana. Acha niende live. Okay, sawa, nimeenda live, go live. Naingia live sasa, ni aje wasee mazee, ni Alberto hapa Maisha States. Nimwacha ni do live moja hapa asubuhi instead of kurecord, na I do at the same time na record both. Naona sasa. So kama una swali mazee, hebu niulize. Juu kuna maswali mob hapa kaniuliza before nashindwa nazianswer aje. Na time is scarce bana. Tumerudi job tena last week. Kuna job moja imeanza last week hivi. Mchanga moja lazima tu move in one week. So jana tulidunga 9 hours. Kuna job za airport zinakaa na try kushikanisha ni aje. So mazee, kama uko na swali uliza hapa hivi. In the meantime nita go through maswali za wasee alafu nijue tutaanzia wapi. Na record hii session pia kwa phone ni nyingine pia just in case. Taona ma Q&A haraka haraka. Ni mob sana mazee mpaka nimeshindwa kuzimaliza. Ni mob mazee bana na scroll bana. So nafungua hiyo Q&A. So hiyo tutacatch up baadaye kwa ile after nishamaliza live stream. Na record pia, na record both kwa kamera yangu na live stream. So itakuwa 2 in 1. So comment ndio hiyo. Sioni comment ingine bado. Sijui kama mnaniona. Sasa naanza swali ya kwanza. Kuna mtu aliuliza swali moja hapa hivi, ilikuwa nini comment? Ina comment ya kwanza. Kuna comment kadhaa. Hii ni live by the way, ni live live kabisa. Na record Man Cave, nimeona sina time mazee. Niko half asleep. Siwezi think speedy. So simacha ni do live alafu ni record at the same time alafu tajua vile kutadu. Nimeanza mapema kidogo, kamera moja imenisumbua. So tulifikia wapi last time? Kuna msee aliuliza ati, okay, hii ni kitambo kidogo, hii kama 2 weeks ago ilikuwa next, hiyo ni ride. Tuende hii video safi. Next ride, ongea process ya kuregister na state kufanya hizo construction jobs, minimum requirements ECT. Huu ni Brian Marvin. Brian lower dash Marvin. Asema story za kuregister na hizo stories za states. So kitu yoga funny ni ile ni stories za construction side tuna apply by the way. Jobs za next year tuna wana bid sahi. Unaona hizo wana bid sahi. Kama last week tulikuwa tumeenda mi na bro, tulienda mi na bro. Kuna job moja ya ku clean snow kwa airport. So wana bid sahi ndio juu snow inaanza maybe next week kitu kaa hiyo, ile ya winter kabisa kabisa. So story ya kuregister, isemaje, story ya kuregister na state ni process mrefu sana. Lazima ukuwe na kampuni, ukuwe na usha set up kampuni yako kwanza, ina function kabisa kila kitu. Alafu sasa ndio uanze kuregister na state, ni kama uko available to work. Lazima uchukue kama itonga sijui ni vendor number na county, city, vitu kaa hizo. Ni story refu, hiyo ni video mzima by the way.
Hii swali gani nyingine hapa hivi? Anasema, "If you got time, I would like to see a match ya MLS." MLS ni kama kuna timu moja hapa hivi inaitwa Minnesota United. Tuitanga Loons. Loons ndio jina yake, nickname. So hiyo wako na mechi leo, lakini leo ni friendly na iko kwa high school fulani. Naweza pitia huko pia, but kwa hiyo study yenyewe sijui itakuwa when, lakini naitafutia time niende huko pia. Swali gani ingine? Hii ni "Kindly take us through the banking industry, i.e. account opening, best bank, interest rate, credit card, best regards." Huu ni Aloy Kinara. So story ya banking industry, hata sijui nisemeaje, sijui nauliza swali gani kabisa, lazima nikuwe specific. But ndai address tu vile amesema, vile amemuuliza hiyo swali. Anauliza the first nini hiyo, anataka nini? Banking account opening. Account opening ni easy. Auliza two forms of ID. So kama umekuja kutoka na green card na uko na passport na social security ama na state ID ama driver's license, either one of those. Kama uko na passport yako kuja kama ya Kenya hivi na social security, hii ni two forms of ID, utafungua account very easy. Alafu best bank, bank ina depend. I mean, hiyo siwezi kuwa na, kila mtu na preference yake. Kuna wasa anapenda bank hii, wengine wanapenda ingine. So it depends unapenda nini. Siangalii kamera maduju, naangalia computer hapa hivi. So sijui kama nani, but hii live ndairecord tena, ndakuwa na version mbili, na record na camera na pia na live stream. So kutakuwa na nini, bank yenyewe kuna itwaje, unakuwa na hizo preference, whatever you want, unaona, whatever you want, unaweza keep moja ama keep ingine. Kuna swali imekaa msaibu tuone. Bro, hakuna kwa description. Okay, nafanya hivi, email yangu ndio hii hapa. Acha niwatype email haraka haraka. Nifungue na wapi sasa hapa? Natumia tu StreamYard ya sare. Unajua sijaitumia StreamYard before. Hii ni ile ya sare ile. So mtaona logo ya StreamYard, msijali. Si ati mimi ni mcheap. Nataka kujua kama kuna options nataka kupick, ni pick software gani, kama nda pick hii ama nda pick ingine. So nataka kujua nitumie gani kabisa exactly. Nikipata naye kabisa poa ndawaambia. Naona sasa. Acha niangalie kama nitapata nizi answer na computer haraka haraka. Ndio hii hapa sasa. Sawa. Okay. Ni bring computer karibu, mnaniona? Naangalia kando kidogo. Na vitu mob zinaendelea hapa kwa meza bana. So email yangu ni maishastates@gmail.com. Enter. Ninge move camera hapa na sijui nipelekeaje. Sijui kama mnaniona. Naangalia kando sana. Nimevuruga vitu mingi sana hapa hivi. Sijui kama na comp. Acha niweke tu hapo. Na vitu mob, acha nitoe hizi ma lens hapa. Kunisumbua. Vitu mob hapa. Vitu mob sana. Lakini Mike, si mnanisikia poa? Sijui kama mnasikia poa. Hiyo ndio email yangu, msana email ndio hiyo, maishastates@gmail.com. Si mnaniona sasa? Niko nataka kuanza hiyo question bila kuangalia kando. Tuangalie kama swali lingine ni gani imekam. Kuna Jabo Abdi, poa poa. Tech na kuona nimeingiana saa hiyo ski tech, niko nataka ku fix makamera mob mob. Natafuta the best look. Mwaga very specific na nikirecord. Kuna msana picha ya Andrew Kibe. Una troll, wewe ni mnoma, una troll. Ndio hiyo email. Kife. Wazee wazee wazee. Ni chiki Kibe aliingia mtaani na rasmi, eh? Sasa na muhanda ni aje? Ka celebrity. Ni kwa swali gani saa ingine nataka kuangalia swali zingine za jibu haraka haraka.
Kuna operation inaendelea mob sana. Na record hii kamera ya juu hata sijui. Acha tu niwachane naye. Sasa acha nile swali lingine, ilikuwa swali gani hiyo? Ilikuwa kuko open account. Ingine question ile, kindly what's the process step by step payment requirements and regarding enrolling immigrant kids to school as green card lottery winners. Hata sijui hiyo process juu nani huyu Joseph. Hizi ni swali za kama 8 days ago na try kuzi answer juu niliona kama sina time ya kukaa chini kwenda step by step juu nakuwa so long, acha ni do tu live stream. Na kwa mlazy niko half asleep by the way, usingizi imenisumbua ni aje, tumerudi job mbaya. Hii wiki ilikuwa niko off, nimedo job 2 days, lakini hizo 2 days niko na do vitu kama nini, vitu za zile si ku do job kama truck, lakini ni kitu zinahusikana na contract za next year. Umeona sasa? So ukuja na green card alafu kuna watu wako wanaingia tu chuo, hiyo si big deal. Chuo unashow tu mahali unaishi kwa sababu chuo yoga free. Basically chuo ni free. Inaenda ukienda public school ni free. Utachukua ile ID yako ushow mahali unaishi na of course social security na vitu kaa hizo, alafu una enroll tu chuo haraka haraka. Hakuna story mob. Looking for, okay, hiyo ni nini hiyo? Man, kuna swali lingine kweli nimemiss. Hii ni ya kuembrace failure. Story ya failure ni hivi mazee, nimebonga hiyo story mara mob sana. Ukido kitu alafu uona kama usucceed in the beginning, usiquit, usiquit by the way. Never quit na kitu yote unado, kwa sababu ukiquit ndio kwa ume give up. Like you just kind of, throw in the towel, ume give up. Usiwahi quit kitu unado. Tafadhali don't quit. Do not quit. Consistency ndio ina pay off. So ukianza kitu, okay, maybe sijui nianzie kama you know if it's right. Suppose kuja state useme nataka kudo trucking, useme ndaanzia trucking, then my first thing to do itakuwa trucking. Alafu najua how trucking works. Ka sijui kama shapiga story yangu. Story yangu ilikuwa hivi. Niko na bonga mazee, maji iko wapi? Mazee, si kuna baridi hapa chini. Man Cave kuna baridi ni aje? Acha nichape ka sip bana. Kuna baridi ni aje? Cheke maji karibu. Hizo ase. Story ya mimi niko na best yangu mmoja alikuwa bonga naye kama niko mtaani, ananiambia about trucking. Akaniambia si umekdo. Okay, hiyo ni different. So but once umekuja unaanza kuagree. So mimi story yangu ni hivi, sita mention name juu sijaongea story yake. Kuna best yangu fulani akona do trucking local. Hii exactly inafanya. Yeye alini bring kwa hii trucking by the way, hii industry. So akaniambia, ni aje msee, ukipata nafasi enda uget CDL license. Nikamwambia sawa, na get your license too soon, itakam. Unaona sasa, akamove kwa nini, akaniambia hivi, enda get license. Niko naangalia question nyingine. Enda get license. So kuget your license ilikuwaje? Nikaenda kwa hao hizo machuo chuo, akaniambia, oh, it's $6,000, it's $5,000, vitu kaa hizo, back and forth, back and forth. So I don't really know what happened exactly. Ni ile naangalia questions mob nachanganyikiwa. Acha niangalie kama kuna question nyingine. How can I renounce my United States citizenship? I'm extremely embarrassed to be an American and I want to move out of this third world country ASAP. Honestly, I don't even know how to answer that. How does a HB2 visa work and B1 visa earlier? Easy to make. Easy ma B2 na prepare document sababu siwezi ongea from the top of my head. Kuna ile vitu kama hizi ni poa kuangalia exactly what the website, kwa sababu au change hizo change slightly, hizo change very slightly. Unapata iko hivi imechange kidogo, so siwezi go na ile information iko nayo, inaweza kuwa labda 2 years old na washai amend tena, so lazima niende kwa website kabisa niangalie. Naona sasa, how long does it take to be a trucker nikikuja America na green card? Total relaxation. Huu ni Lofi Beats. Ukuja niko na bega story ya trucking. So okay, acha niendelee nikasema. So nimekam States, nimekaa karibu maybe 6 months. Nimeget tu msee. Ni best yangu, tulikuwa juana mtaani. Si ni my age mates by the way kabisa. Tulikuwa tu msee tu wa mtaani kabisa. Ana do trucking. Alianzianga over the road.
So nikataka kwa hizo machuo, akaniambia, "How long have you been driving in America?" Nikaambia 6 months. Akaniambia, "Kuja hapa, come back after one year." Nikamuuliza, "But nikifanya training, I don't really need to be here one year, kwa sababu nafanya training alafu ningoja kudo test." Akaniambia, "Well, jaribu kuja hapa kama 9 months before one year, after 9 months." Akasema sawa. Aya, best yangu akaniambia, "Niaje, uko free?" Kaambia, "Uko free." "Niaje, kama hivi tukachukua check yangu." Sawa, tukaenda. So by that time nimebuy ndai fulani na comp different. Ningewashow hiyo kitu haraka haraka, but niko comp different. Nimebuy ndai fulani, Toyota Corolla. Hiyo ndai ilikuwa 11,500. Ilikuwa 2006 Toyota Corolla S. Gari poa sana, stick shift. Wase wapendange stick shift huku, by the way. Gari stick shift ni kama 5% ya magari, 95% ni automatic. So ilikuwa a very good car, but nobody wanted to buy it. Nikapata deal, ilikuwa inauzwa sijui 18,000, nikauzwa 15,000 hiyo time. Ilikuwa slightly used, one year old, 2016 iko 2017, so ni one year tu, maybe 1.5 year old, juu nibuy kama May hivi. Nikaenda chukua mse, tukaenda na yeye kuchukua kupick check yake ya job. Akamedunga job 2 weeks, sawa, sijui ni how many hours, kumbuki kabisa. Kuchukua check yake hivi, akaniambia, "Ndio hii check yangu." I think ilikuwa 7450. Kaniambia, "Hii ni check yangu ya 2 weeks." Nikamuuliza, "Msee wangu, 2 weeks 7000?" Akaniambia, "Eh." Wow. Sasa ni kama fanaka. Wow. 2 weeks 7000? Kaniambia, "Eh." Akanionyesha check hivi, tukienda naye kwa bank akaideposit. Kaniambia, "Hii job inalipa 7000." From that day niliamua I am gonna do trucking. Hivyo tu, na story kaishia hivyo. I will be doing trucking, sido kitu ingine, nafanya tu trucking. Mi najua tu I will do trucking, nothing else. Nikaset nini yangu, goal yangu hivyo. Why? Because niliona hiyo check. So hiyo ndio nataka kusuggest, jua ile career unaingia kwanza, ifanyie research. Kama unakam kudo trucking, jua ni trucking aina gani. Kuna over the road, kwa sababu either way ukianza kitu mpya, in the first few 2, 3 months, one year, itakufrustrate. But ka ushaona ile goal, ushaona the end from the beginning, hiyo ndio naweza sema the best advice, kwa sababu sometimes mu bonga alafu na assume everybody's on board. Angalia ile path yako. Kama unataka kudo computer science, angalia how much does it pay, angalia the end from the beginning, alafu seme, "This is totally worth it." Alafu anza hiyo course, sababu najua the ultimate end of it itakuwa ile exactly where you want to be, itakuwa exactly how much you want to get paid. So mi niliona 7450 in 2 weeks. Kama so the rest ni 14,000, eh. Kama mafuta ni how much? Akaniambia kama 1500 ama 1000. Siku hiyo mafuta ilikuwa cheap. So unabaki na 6000 in 2 weeks. Na insurance niko sijui ni so mbili maze, 1500 na 7000. So ana keep 7400, akona keep ka 6000 in 2 weeks. Hiyo ilikuwa 2007, 2008 hivi, I think, kitu kaa hiyo. Ilikuwa spring, 2008. Nikaamua this is the path I'm going to take, na do trucking. Kwa nini? Niona check yake. Nikapata license that same year, but sikuwa na experience. Nikaingia over the road because sikuwa na credit ya kubuy gari. Kuna hizo vitu kaa hizo, lazima ukuwe na umebuild relationship na bank 2 years ndio upate loan. So after 2 years nikakaa nikachukua personal loan, nikabuy truck ingine ya best yangu. Sasa nimdrivia one year kwanza kama dere. The following year kaambia, "Si niuzie hii truck?" Akasema, "I can sell you the truck if you talk to me nicely." Kamuuliza, "What do you mean talk to you nicely? Are you selling the truck or not?" Akasema, "I'll think about it." Nikamwambia, "Okay, while you're thinking about it, I'm looking for a truck." Job ikaanza. Kaniambia, "Hey, are you gonna come drive for me again?" Kaambia, "No, I'm buying a truck." Akafikiria, kaniambia, "Well, if you give me 10,000, I'll say you got 12,500, I'll sell you my truck then." Nikampatia do, tukamalizana hivyo, nika own hiyo truck. So but I knew exactly how much money you make. Kuanza job hivi, the first 2 weeks nilimake 5500. Unaona sasa, juu nianza kama katikati ya mwezi hivi. Sikulipwa immediately, but nilikuwa najua that's how much money I made. Gari ikaharibika, nikaanza kulearn, oh, wait a minute, gari ikiharibika si ya kampuni, you don't call anybody, ni wewe unaanza kujitengenezea. Tafuta mechanic, nika build relationship. So basically that's what everything inaanza na failure. But before upick hiyo whatever you want to do, unataka kupursue hiyo kitu, angalia the end from the beginning. Angalia, okay, what is it worth it doing this? How much does it pay? It pays this much. Sawa, rudi kwa beginning useme, okay, sawa, hii ndio nitapursue. The only advantage ni ile kama ukisema mambo ya trucking, mi nishakuwa trucking, ndio muambia watu kama kuna cheat code na mimi, kwa sababu kikam kuna steps uta skip juu mi najua hizi vitu nishapitia. Nitakwambia, ah, Avoid hii, fanya hivi, wachana hii, hivyo hivyo. Itakuwa tu haraka haraka, alafu tamaliza kila kitu. Ina make sense? Swali ya huyo msee ilikuwa nini hiyo? Ilikuwa nani? Nimesahau hiyo swali. Nani akamuuliza hiyo swali? Zimeenda mob sana. Acha niangalie tena swali hiyo ya trucking. How long does it take to be a trucker nikikuja America? Eh, ndio hiyo. Lofi Beats. Nini nyingine? Albo, leo nimekupata live. Eh, uliza swali bana, uliza swali. Eh, uliza swali hapa. Naomba kuuliza kuhusu kazi za industrial management huko Marekani. Niko Ujerumani, nasoma industrial engineering na management. Maximilian, yani kazi ya management za viwandani. How do you source out trucking jobs, especially if you own a truck and not driving for a company? Ni very easy, by the way. Unajua hiyo, how do you, okay, nani huyu? Kuna mse Maximilian anauliza industrial engineering and management. Si okay, hizi mambo za job, mi niko sijui nisemeaje kama ina elaborate way. Mi I'm self-employed. I'm self-employed. The last time niko na do job, niko nafanyia mtu kazi, ilikuwa the last time I actually worked for somebody, I think ni 2010. The last time I was employed ilikuwa 2010 kwa any corporate somebody, a company, big company, it was Swift. That's the last time I actually worked for some company. From 2010 to this day nimekuwa self-employed businessman. So siwezi kuwa najua ati exactly how to get the jobs, but kama uko Ujerumani, sijui ni wapi, which city, ni same system, I think same system ya Europe na hapa iko the same too. Ni ile, sijui niseme kitu gani, kila nchi iko na, kila country iko na jurisdiction yake, iko na sheria zake. So ukitaka kufanya kazi ya America, kama requirement ya America au is that you need to show two forms of ID. Watakuwa na social security, sawa, number one. Number two, watakuwa na, inaitwaje hiyo, driver's license. Hiyo ni kama mtu raia wa hapa atakuwa na social security. Hizo ni standard documents. Kama umetoka international student ama international employee, kampuni, you have to be so specialized that they couldn't find anybody else in this country to do your job. Utakuleta hapa hivi, unless ni mambo ya agriculture, ile unapata kuna mtu mkulima ako California, ana watu wa kuharvest vitu kama zile lazima upick na mkono, zile kama mboga na vitu kama hizo. Hizi kama mahindi ni combine harvester, hiyo ni rahisi. But kuna kama fruits, huwezi pick fruits na lazima zikuwa zimeiva. So sometimes you need like physical hands wazipull kwa hizo miti. But if you're looking for a job in America that will get you to America, ni kama unapanda mlima, it's a little bit harder. They don't hire you, they don't bring you to the country because of a job. Lazima utafute reason nyingine ya kuja hapa hivi, kwa sababu you're trying to come to America and work as an American. Ngumu sana. You have to be an American to work in America. Understand hiyo kitu from day one. You have to be, ndio nasema lazima ukuwe na makaratasi ya hapa. You have to be an American to enjoy American benefits. If you're not American, if you're just visiting, you're a visitor. Umeona hiyo coloration? So kama unanisikia, ni Maximilian, kama unanisikia, lazima ukuwe wewe mwenyewe raia hapa, raia. The first thing, kuwa raia. So how do you become a citizen? Angalia hiyo scope sasa. How do I become a citizen of America? Ama what will allow me to work, live and work in America as a citizen? Ndio sasa kuja mambo ya DV 2025. Green card ni one of the way, but green card ni 55,000 immigrants every year wana reserve visas in their families, maybe ni more than that, but ile individual wa kwanza lazima kwa 55,000. So they want to bring immigrants here. So hiyo ni bahati. You might get it, you might not get it. Ina make sense, mse wangu Maximilian? So kusema industrial management, that's just the only way. You have to be a citizen here to work here. Na guarantee you, kama uko na makaratasi za hapa, it won't take you a week before you get a job. Kazi ziko mingi. Number one, angalia priority.
Bring yourself here and get papers that allow you to work here, then utapata kazi. Kwa sababu if you're in Germany, why would they get a German to come work in America? It doesn't make any sense. No. That's why lazima utafute uraia kwanza, si mambo ya kazini. Kazi, they don't have time for that. Imagine ni corporate ya mtu, kama mimi niko na hoteli na nataka, I need to hire waiters wakuja kunini, kuja kwa I want people to come and wafanye kwa hoteli yangu. I don't have time to go hire somebody from South Africa. Na kuna Kenya hapo hivyo, kuna Wakenya wengi, nitahire Mkenya haraka haraka. South Africa maybe labda ni language barrier. Kama tuseme you have a specific restaurant that serves Chinese food and all the Chinese come and eat in that restaurant who speak Chinese. So then you look for Chinese employees, which is once in a while. Then utaambia serikali, "I want to bring Chinese people who speak Chinese, or I can hire somebody who speaks Chinese ndio interact na customer wangu, kwa sababu 100% of my customers ni Chinese." Hii ni specific, specialized. So ni niche is very narrow. Sasa ina make sense, Maximilian? Sijui kama umeelewa. Focus on nini? Okay, sound iko a bit, iko poa hapa sahii. Unajua sound nimeka nini microphone mbali, niongeze kidogo. Sahii iko poa? Niambie. Usitafute kazi. Kazi ni nini, inaitwaje? Kazi ni, it doesn't matter. If you're looking for a job, maybe some jobs will get you. Kama sema unafanya kazi kwa cruise ship, they always need international, sababu unajua cruise ship ina sail from maybe New York ama Florida to Europe to Alaska and back. So they need diversity. Sababu why do they need the diversity? Tourism, anybody from any country, your market ina allow anybody to come to the cruise ship. So at least they want to have at least a mixed, inaitwaje, kama nini, they want a mixed demographic ama mixed race. Nasema hiyo jina race, though I don't like using race. Kama mtu Mwafrika, mtu Chinese. So ndio if anybody from China comes for the cruise, akiona watu wao ana feel comfortable. Mtu Mwafrika kuja hapo akiona ana feel comfortable. So if you're really trying to come to America, wachana mambo ya kazi. Fikiria, how do I immigrate to America and work as a permanent resident, live and work? Hiyo ni green card. Okay, what other ways are allowed to come to America as an employee? But as an employee lazima ukuwe exceptional, very small niche, narrow. So huwezi kuna struggle, everybody is struggling to get through this small hole, alafu mtatosheaje sasa nyinyi wote? Tafuta kitu iko broad, ile iko na abundance, ile chances are you will get it. Ina make sense? Kama kuna swali lingine. Umesema asante, umeelewa? Nimekuelewa, bro. Sasa poa poa hivyo. So kama ni wewe sasa, kama ni Maximilian, naweza kwambia hivi, enda ufanye kazi kwa American military kama uko Germany huko, find a job kwa American military. Military ni kama oita hapa hivi America ni military industrial complex. In other words, military America is like a city within a city, ama a state within a state, ama a country within a country. So military kuna ule general, ule ako in charge, kama tuseme ni ship, they run their own operation independently. So if you work in that, chances are hiyo ship itakam America eventually, ama hiyo barracks watakutuma America eventually, ama utatrain nao wakufundisha language, ukuwe part of the system, ukuwe maybe mtu wa serviceman. They will move with you sababu nakuwa asset kwao. The question should be, how do I get to America? Okay, sawa. One of the kitu iko allowed kabisa ni ile, suppose uko na girlfriend hule ni American and you intend to marry, kuna ile spouse ama fiance anaweza kuleta hapa, alafu utapata makaratasi, alafu utafanya kazi. It's something to do with relationship. Lazima ujustify why you want to come to America, kwa sababu why would they allow the whole world to move to America? They don't want to do that. Wanaifilter ndio ikuwe specific. Sawa, next ni gani? Ameelewa, umeelewa sasa. Talk about financial crisis 20, 2008 and how to prepare for such if it happens. Edmond Chage. Edmond Chage, mi nipitia hiyo 2008. The first thing, the reason why niliingia trucking, and the first thing, the sole reason why niliingia trucking, mi ni kama kila mtu, by the way, I'm very average. Kwa watu fikiri mi ni celebrity. I'm not a celebrity. Mi ni chali tu kama kawaida, kama wewe tu. Hata labda you guys are better than me. Kusema kweli kabisa. No, Edmond, you guys are better than me. Mi niko very basic. I'm just an average guy. So what happens ni sema I wanted to get the license. Unajua kila mtu, everybody looks for the Least path of resistance. Utaki kufanya kitu inakusumbua kichwa, something that's you work hard. Unataka vitu rahisi tu, soft life. So kusema okay, nikapata job. I was hired kwa kampuni moja iko hapa, maybe from kwa hii hao ni maybe 5 minutes away. No, tulimove maybe 20 minutes, 25 minutes away. Nilipata kazi huko. So I used to wanado shipping, wakanauza ma medical si equipment, medical surgical equipment, ni kitu kaa hiyo ya catheters, vitu kaa hizo. So one of their main customer ilikuwa South Africa, so they used to ship a bunch of them in South Africa. So one of the ladies alikuwa ndio kama lead team wetu, alikuwa na, unajua, labda understand the concept. Kuna watu wazungu hapa hivi hawaelewi, they're so American, they think nothing exists outside America. Ni funny, you think I'm joking, but it's true. Yani wameishi, seme mzungu ameishi kama kuna best yangu mmoja aitwa Elizabeth. I don't mind mentioning her name. Anaishi St Paul. St Paul ni city iko maybe kutoka hapa ni kama 30 minutes drive. Mi naishi side ya Minneapolis. The first thing akasema, "I have never been to Minneapolis." I'm like, "What do you mean?" Oh, akwa naishi Minneapolis, asema, "I've never been to St. Paul." Comes like, "What do you mean? When's the last time you were in St. Paul?" And I'm like, "I don't know, like 10 years ago." I'm like, "Half an hour away." Yeah. I have no business. Like, what do I do in St. I don't know anybody. Imagine, half an hour ago, hajaiko huko 10 years. Ignorance ile tu, kwa sababu hapa America ni ile ukiishi kwa city kama mimi naishi hapa inaitwa Plymouth. Everything iko Plymouth. Everything I need. Store, bank, everything, the driver license. Kwa hiyo city kuna everything, fire department, police. One place kuna everything you need. You don't even need to go there. The reason why I'm under St. Paul specifically ni juu mufanyanga trucking. Na trucking ni kitu federal. Si state, ni federally governed. So I have to go there and get my license every year, once a year. But I'm under St. Paul kila siku anyway. Kido ma video vitu kaa hizo. But hiyo ni one of the reasons that will take me to St. Paul. But everything else locally iko available kwa my city. If it's not here, maybe wamefunga, the next city will have it. That's how easy it is. So watu watembeangi sana, wanabaki tu the same spot over and over again. They never move. Gani ingine hapa? Kumbe kutoka kumbe kuto tuko live. Watching from Qatar. Oh, Joseph Ndichu, niko live leo. Nimeangalia timing kaingiana. Na usingizi, I'm half asleep. Sasa hivi sijui ni 6. Sikuwa na thoughts na flow vizuri, kasema hata siwezi kaa chini, kasema before ni procrastinate nikae chini, hata ni do tu live. Haya, nikipata green card alafu nilikuwa nataka kuingia trucking, lazima ni come na driver license from home country ama naweza ingia huko? But nimesema the same same thing last time nilisema, kama huku usikie hiyo part. Ukuja America, they don't care what you've done before. Kama uko na degree, you have to prove that that degree is valid. So what do you do? Unatafuta kama shule ina certify, itonga ile evaluate if your degree is worth the American system. Kama driver license, they will test you to confirm that you know what you're doing. Sababu the worst ni ile, unajua kila mtu, the funny thing in America, everything, you're counted for everything. You need to have insurance. Kwa nini? When you get into an accident, your insurance will pay the other guy, sababu you cannot afford a lawsuit. Naweza go deeper na hii story, lakini sijui kama utaelewa. As an American citizen, wacha nianze kuongea vitu zile watu wajuangi sana na mtu try kuziavoid, lakini nasema tu, wewe kama American citizen, wewe kama raia mmoja hivi, as an American citizen, we ni asset to the country. You're an asset to the country, by the way. We ni asset kwa serikali because the government makes money from you. You are the product that makes the government money. Unaelewa sasa? So if you do anything like accident and you don't have money or insurance to pay for it, watakuchukua wewe wakupeleke jela. While you're in jail, they will use you, free labor, to pay for what you did. Unaelewa? Because you're supposed to be a income generating commodity to the government. Why? You pay taxes. Sawa? So that's why e country out protect children and marriages and everything, sababu If you're driving, kuna ile action reaction responsibility. Hakunanga ati "I didn't know." Ignorance si excuse ya ku break law. That will never happen. You do something, you have to pay for it. So ukuja hapa na license ya Kenya and you want to drive CDL ya America, that's not going to fly. They have to test you with the American system, make sure you know what you're doing, get on the road, get insurance. In case something happens, you're liable to that. So if it's not you, your insurance will pay for it. Naelewa hiyo story yote sasa. That's how the whole thing works. So kuna ile huwezi kuwa unajua. That's why nasema ilianza hii channel ndio niambie watu vitu, zile vitu kama ni common America but si common everywhere, ama it depends on the country ina run. Kuna vitu ziko tofauti, but the most common denominator ni ile they have to test you so you can be accountable. Check microphone. Inaingia na poa bado ama sijui niweke close kabisa microphone? Natumia hii, natumia Rode. What about now? Naweza iweka hapa karibu. Mic iko poa? Don, mic iko poa? Sijui kama iko poa. But then ukimiss kitu yote nairecord pia. If you miss this live stream, ndaipost tena the whole thing unedited, exactly raw. Naona tena kama na keep track na kila mtu. Turudi nyuma kidogo, ilikuwa wapi hapa? Nianzia last time chapo ndondo chapo nimekula jana usiku. Wewe sema nini? Naweza kuleta chapo sahi sahi. Chapo mother pika chapo kila wiki. Mi mother iko hapa. Ndondo siwezi kula sahi ndondo juu niko bado niko diet. Siko diet per se, lakini siko diet, niko I pick what I eat. Nataka ku maintain hii skinny body. Niko mnono by the way. I was fat. I was a fat, fat kid. Fat, I don't know, whatever. Ongelea taxes as a trucker. Nifika wapi? Hebu ilikuwa nani green card, alafu hiyo nishamaliza. Steve, bro, can I come as a full-time filmmaker and make a living from it? Yes na no. Siku hizi ni kama there are so many filmmakers. Everybody YouTuber. Unajua, everybody and their mother and their daughter and their cousins are YouTubers. So filmmaking ni niche pia. Somebody has to pay you for your work. Hata nimesegeuka hiyo story. Kama mimi saa mujituma, I don't really wait. If I want to get somebody's attention, I'll go make a video about them, then send them the video. Wakiona waseme, "Ah, we like it, ah, we don't like it. Ah, tupa nje." That's it. Ni competitive. Kwa sababu kuingia Hollywood, you'll have to pay for your own bill for hata 1 or 2 years. Utaingia kama intern. Intern ni kama itakuwa 6 months I don't even know, man. I don't even know. You have to work for free. Kwa kuna niche fulani, kwa sababu Hollywood si nini, si employee, ni movie making. Movie making aenda kwa Arizona for 3 months, wana shoot movie every day. Alafu you know what they do, that's what they do. I would love to do that, by the way. Mutakuwa filmmaker, kwa sababu that's one of the most rewarding thing in the world. You never retire. But I have kids. I have responsibilities. So ni kama niko grounded sahi for now. And by the time my youngest kid atakuwa 20, I'll be like, I don't even know, man. So nisema while I'm waiting to be a filmmaker, wacha nianze sahi, alafu ndio ni build my way towards that. So by the time my kid is like maybe a teenager, I can venture out when the other ones move out, kitu kaa hiyo. Ni process tu polepole. Hiyo ni nimefika wapi? Nikipata green, nishamaliza hiyo. Steve O. Unaweza kama as a full time filmmaker, but the best is nasema Steve O, Steve Kagia. Anza nini, start doing your videos now. Start learning the craft, the skills now. Alafu zipost kwa YouTube. Start a YouTube channel. Then post your work on YouTube. Hata kama si lazima ukae kama mimi. Hata mimi historia ya kuingia kwa nini kwa on my live stream hivi nimeanza juzi. Nimeanza January this year mambo ya YouTube. Kwa nini? I want you guys to critique my filming skills, I think kitu kaa hiyo. No. Ndio hiyo sasa. Nikiwa na truck yangu, is it a must ni train for 9 months? Hata sijui, I don't even know how naweza answer hiyo kabisa. Hebu rudia tena, uko na truck yako KIM Kim, unajijua.
Hebu rudia hiyo swali tena, kwa sababu uko na truck yako aje, lazima ubuy truck. Lazima kuna vitu in America, nobody will do business with you if you give them cash. Cash is valid. You have to go through a system, a bank, sababu kila mtu ako accountable. Au tanga kama money laundering. Money laundering ni ile mtu anatumia pesa toka nje. Unaona kama sasa tuseme somebody, kama sijui kama naongea kitu kwa mtandao ama nini, hata sijui, kuna vitu na try ku avoid. Mtu akukeep channel ikuwe clean. Hii ni ya kusaidia watu, hii si controversial. Ni ile you can never, if you buy something cash, for example kama nyumba, the bank will want to know, where did you get the money from? How do you make that money? Lazima utrace. They want to see the footprint ya hiyo pesa inatoka wapi. Very crucial. That's why before you buy a house, they have to see how much money you make, how much taxes you pay, kwa sababu you can't just make money and not pay taxes. Ni illegal. Umeona sasa? Greetings from Rongai. Iko sawa kabisa. Morgan anasema yeah. Mike iko poa poa poa. So even skills like plumbing, electrical, HVAC, which are certified by NITI in Kenya, you must return back to school in it. Definitely. Kwa sababu ule mtu unajua, sijui kama una understand, Edmund Chege, watu wa America, they are very, sijui kama niseme, which is the nice word to sema, wengine yani they don't want to think, they don't want to think. Acha niseme tu hivyo, they don't want to think about anything. Oh, I'm a plumber. Okay, where did you go to school? NITI Kenya. Where is that? What's the number? Umpatie sijui +254. Wait, wait, wait. What number is this? Yani that's too much information. Ata move on. Fanya hivi. Angalia difference ya CV na resume. That was my topic today, by the way. CV na resume. Hata nimeiabandon. CV na resume. Resume, CV could be about between 8 to 11 pages. Ni kama your life history. Resume ni one page. One page. Key. Acha niangalie notes zangu. Niko naandika notes ndio ikuwe rahisi. Americans don't like to think. They don't think. No. You tell them how to do things. Kama the reason why YouTubers au make pesa ni ile every time you buy something brand new, inakuja na user manual. Sawa? People don't read user manual. Mfanyie video about hiyo kitu uone. They'll watch the video instead of reading the user manual. People don't have time for that. Na hiyo video yako lazima ikuwe short kama TikTok ndio wataangalia. Nobody cares. They don't want, hakuna. So the more complex, kama sema kuna msee ameandikia email, sijui kama kwa live alisema ati hata kunitengenezea logo ya Maisha States. Don't tell me, show me what you can do. Uliza Don. Don yuko hapa. Don yuko kwa chat, waambie. Don ndio anajua hiyo nini. Go get it. Sababu people don't have time. Usiniandikie story, a whole story. Hakuna time maybe labda nimekuwa na hiyo ugonjwa pia. You don't have time. Time ni very important. Ni the most valuable asset ni time. So get your point across. Boom. Hiyo ni resume. Si nini, si CV. Ndio yuko hapo hiyo nini, acha niangalie, niko naangalia saa hii. Ni sana American culture. Kwa sababu angalia CV ni nini real life. Difference ni gani? Ukiwa na CV, CV nasema hivi. CV, full name, contact information, professional title, resume summary, resume objectives. Objectives. Who cares about objectives? Sijui research interest, education, publication, both academic papers and books, teaching or lecturing experience, work experience, conference, course, skills, certification, language, grants, fellowship, references. Hiyo ni CV. Hizi ni 11 points. Aya, naangalia resume. Resume ni 5 points. Nini? Full name, your job title, the name of the position you're applying for, contact information, resume summary and objectives, work experience, education, relevant skills, language and proficiency, relevant certification and interest, if any. 6 points peke yake. Tap, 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 done. Oh, what do you do for a living? Oh, I'm a truck driver. How long have you been driving? 5 years. Can you drive an 18 speed? Stick or manual? Oh, both. Okay. Both? You can drive a stick? Yeah. Whoa, more skills. Wow. Okay, when do you want to start? Tomorrow. Done. Uliza Mkenya. Oh, what experience? Say you ni resume. Oh, I went to Cambridge University for my CDL license. I spent 4 years there. I did a proficiency in Queen's English. I'm well versed in computer programming. Who cares about computer programming when you're driving truck? Nobody has time for that. Haraka haraka. No.
Muenda kwa event kama sahii naangalia kwa Facebook Marketplace, I mean Facebook events, which event is happening today. At least leo niko free, leo ndalala leo. I don't have anything to go. Oh, niko na nafaa kufanya job ingine na picha. So you do your work and show it kwa internet. People will see that, they will follow you. Give them value for free in the beginning. Once you give value for free, if they find your information ama your work valuable, they will chase. You don't have to chase anybody. They will chase you for work. And guess msee amekujia, somebody who comes to you for work, guess who names the price? Who's like, how much do you charge for your services? What services? Videography. Washa watch video zako, wanajua. Si ati ni kitu hata wanaogopa kuuliza, wanaambia, oh, I only, to me what? I only charge 10,000. 10,000? Yeah. Don't you think that's a little pricey? Naambia, well, okay, I have, so nampatia option ingine, kwa sababu watu hupenda option. I have seven packages. 10,000 is kind of average. If you want me to go overboard, ni 15,000, 20,000. 10,000 ndio ile average, ile includes everything. What does that include? Kama ni wedding, for example, photography. Okay, I'll get you like maybe 250 edited wedding photos. I'll get you videos of the event. I'll get you videos of the family and photos and everything. I'll give you the live stream. I'm gonna make you vitu kaa hizo. Okay. So kama ni wedding, people want the best of the best. They don't want the mediocre. Kwa sababu ni wedding, it's a one-time event. Wewe umesema 10,000. Why? They saw your work on YouTube before they even called you. That means ushaji prove before hata they show up. Customers who see your work before, did you how much it cost? You name the price, man. You decide how much you're going to charge them. Wakikuja na Bentley, useme na 10,000, sema it's 300,000. They will not have a problem paying you. People are willing to give their money if they like your services. Very simple. Hata sijui kama nishapita hii, imenishika kwa story nyingine. Turudi kwa questions tena. Ndachanganyikiwa. Kwa hivyo nani huyu? Edmond, we get you, time is money. Yeah. Kama uko na skill, kama ni musician. Okay, acha nipate example. Na tupa tu hapa. Najua bro yuko hapa kwa live mahali. Mimi niambia bro, uko na mangoma eh. Uko na unajua ku bring my beats eh. Nataka sijui nipige collab na wachana collab. Wachana collab kabisa. Naona. The best person who knows how to sing that song the way it's sung is you. Sijui kama mna understand hiyo kitu ya you. If you do it in your own way, hata hakuna compare. There's no competition. Sema ni na collabo na Nameless. Na collabo na nani mwingine, hata nimesahau artist wa Kenya. Unaona niko dated Nameless. Fanaka Nation. Mbuzi Gang, Mbuzi Gang. Au wanafichana nani na Fanaka Nation. Nataka collabo na maybe nani musician wa Kenya bana. Nisaidieni bana kwa chat bana. Sasa mimi ni kambuyu. Unajua priority change. Napenda ngoma but sijui jina za watu, but I love the music still. Ndio hiyo sasa. Kaambia bro fanya hivi. Be like huyu dem anaitwa Dolly Parton. Dolly Parton mpaka sahi yu produce ngoma. Hajaiwacha kwa sababu what is she good at? She's good at writing songs and singing songs. Does she know how to play the guitar? Maybe. But it's a priority. Does she know how to play the piano? Maybe. Production, because she's been around, ile tu by proximity. Si talent yake. But what does she do best? She writes songs consistently. Boom, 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 every day. That's what you want to do. Nikamwambia bro, and you produce ngoma, by the time somebody discovers you, by the way, channel yake ni No Pro Studios. Mumpiga bomu namwambia waka No Pro Studios ngoma. Hii ngoma ya Maisha States yeye ndiye ameimba. Hata sijui, hata mshanga, huyu si bro wangu, this guy. Unajua ni funny ukiona mtu kama family member wako anado vitu fulani hujazoea, inakuwa very weird. Ati Maisha States sisi tunapenda. Ulitoa wapi hiyo lyrics msee? Mimi hata sijui, niko na nimba tu na beat na flow tu. Alafu nikairecord, alafu nikaandika script. Yaani ana freestyle, alafu anaisikiza na anakuandika saa hiyo nini after ku freestyle. Mimi sina hiyo talent. I wish ningekuwa multimillionaire. Dolly Parton ako na ngoma mob mpaka people buy her songs from her, wanaziimba. Because they are her songs, So she does not only make money from singing, ana make money kutoka other people singing her songs. Loyalty. Unajua ngoma hiyo inaoniwa na watu wengi sana. Wasa wa Kenya, by the way, kama wewe ni musician, copyright vitu zako, hata kuweka ngoma za bure bure hapa hivi kwa internet. Umechizi nini? It's worth a lot of money. Copyright hizo ngoma. Mtu kanikiplay ngoma ya Kenya nikiweka kwa YouTube wananiambia ati copyright, wanai shut down. Nasema yes. Naona. Watanzania know how to do that. Watanzania wataki mchezo. Nicheza ngoma ya Diamond kidogo hivi nika copyright, nika delete video mzima, nikaanza tena. Unaona sasa? Acha niangalie swali lingine. Ni gani ingine? Time is money. Hata sijui sasa kama time is money. Maybe ni nini, ni kwa nani, kwa Edmond. Aya, huyu ni George asema, "Hey, for once niko live streaming. Glad to be here." Hata hii this is the second live stream. Mufanya kama before watoi waamke. I have many kids. Na watu wa America they want breakfast, kila mtu anataka kitu yake different. So ikisema ati ni breakfast peke yake ni one hour before nipate kila mtu. Watalipa tu, ngoja tu na walipisha tax. Sawa, nimekuja kwa Steve Kagia tena sasa hapa. Huyu mzee tunapewa pressure na watu wa forex. Does US have such scam leading young people to lose money, try to meet ends? Steve Kagia, forex si nini? Forex si scam. But si scam. Ni ile, okay, personally, mimi personally naweza kwambia hizi, I've been scammed before. Tuseme tu kweli. Story itakam kwa video ingine. The nature of forex ni kutrade. Trading. Trading hiyo inangaje? Whoop, up, down, up, down, up, down, up, down. Hebu niambie is that if that's a nini, a constant form of investment? Ama nafanya kidole? No, it's not. Ile pesa una invest kwa forex ni ile au ita disposable income. Sijui kama make sense. Disposable income ni ile, suppose more na disposable income every month. Hata nimewacha sahi. Niko na, I was doing that, nikasema this is stupid. Ni ile, okay, I mean it's necessary, but things are so tight right now. Nimebuy truck mbili this year. Au nataka kubuy truck ingine tena. Alafu truck moja imenisumbua ikiharibika haribika. So the money I'm supposed to pay myself, ile disposable income, nime reinvest back to kumake truck ikuwe perfect condition. Nilibuy truck used, so I don't know what the other guys were doing with it. So I'm trying to make sure iko smooth ndio inipatie pesa for maybe 2-3 years before niuse tena. Mi sikagi na truck sana, by the way. I don't have time to fix. Kianza kuzeeka nje. Hata before izeeke, before ile kuna value kidogo nje na nunua ingine na replace. Ni consistent. So huwezi bet na forex juu you never know. Iko volatile. Iko up, iko down, iko up, iko down. Kwa sababu sometimes kwa iko up useme let me withdraw. Ubaya ukiwithdraw una lose ile kale ka interest kako. So uko na disposable income useme I'll use 10% of my income to invest in forex. What's your justification? You can't have all your eggs in one basket. Sawa, okay, whatever. Tumia hiyo 10% kwa forex. But uchukue pesa ya shamba, umeiona Kamulu, natumia jina ile ya Ibra. Umeona shamba Kamulu. Useme acha nichukue hii pesa ya Kamulu ni ya kwa forex alafu ni double. That's not how it works. Utaingisha pesa hivi alafu kesho zidunde. Alafu then what? So umelose hata ile average yako ulikuwa na this ime lose value. So forex is not the best way kuingia. Kama unaingia forex, ingia kama we ni agent. Kwa sababu agents, they make money out of commission. Whether you make money or not, as long as on a trade unakula commission. So if you're going to go to forex, kuwa agent. Angalia hivyo, tafuta, yani find a place where people, how do they make money? That should be your, mfanyanga hivyo. The way I think about things, like, okay, kuna huu mtu, kuna huu mtu, kuna mtu. Who's making the money? Who's making the decisions? This guy. That's where I want to be. Naona? Hiyo ndio sema unakuwa ile nikasema unakuwa take your comfort zone, make your comfort zone the dangerous zone. Kwa sababu every time you're comfortable, unafikiria, how do I make more money? Who's making money in this thing? This guy. Try and be that guy. Hiyo ndio learning curve. That's why mudu nini, hii videography na photography ndio I'm doing photography kulearn skills za videography, kwa sababu sometimes on your way up you have to do both. People still ni kama iko irrelevant photography, kwa sababu nikienda nifanyie mtu wedding, kama nimepigia wasee wedding picture last week, nikiwatumia the first batch of pictures ni ma JPEG. Kuna wengine watasheka hata wanisumbui tena, alafu nakumbuka after one month, wait a minute, nichukua zile picha zingine, ah ah, alafu nawatumia kama 200.
Alafu wanasahau hiyo story. Alafu wanangoja mpaka 3 years, bado una zile picha zetu. Kwa nini? Nilipoteza. Bahati mweka backup, nawapatia tena, naambia, "You know, if you lose them again, I'm going to charge you for storage." But siku hizi photography ukifanya alafu upige mtu nini, video, they don't really care about photography. Watashare ile Facebook the first 2-3 days, alafu wasahau hiyo story, alafu warudi kwa video. Sa video ndio watu show off sana. So mu offer video services na photo service at the same time. Sometimes more cheap, sometimes expensive, sababu these things are expensive, man. Naona example, hii ni G Master. Watu wanajua mambo ya picha. Hii ni G Master. Hii lens ni 50 mm G Master. Sijui kama mtaiona hata maybe kwa ile kamera huko hivyo, sijui. Sasa ile mboga nafunga macho. Hii ni G Master. Hii lens is cheap, by the way. I hate it. How many times do I use it? Angalia mali iko, imestoiwa, iko stored. Situmii kila siku. Ni too tight. Hii ndio workhorse, hizi mbili hizi. These things are not cheap, but nikipata job moja ndapata chapa. Kama hii nilibuy na camera. Hii nilikam kama si kit lens, lakini nilibuy na camera the first time, because ukibuy camera lazima ubuy lens. Lakini 50 mm, I don't use it every day, but ni money maker. Every time I use this, I make money. Every single time I use 50, nikitoa hivi inatoa do. So moga nimeistore kando. No, hata sasa natumia hiyo kamera, nimeitoa, nimeswitch kwa kamera. No, ilikuwa wedding. So hiyo ndio story nafanya hivyo. Find things that make you money, period. Usi waste time ati angalia, okay, unaangalia somebody ako na ma 3. Aya, ma 3, kuna duka ma 3, eh. Nani ana make do? Ni konda, ni dere ama ni mwenyewe? Eh, mwenyewe make do. Nani mwingine make do? Kama kuna hiyo, sijui itangaje, ile chama, ile corporation. Who makes more money? Ni dere, ni makanga, ama ni mwenye ma 3, ama ni corporation? Ni cooperative. Unaangalia unaona, wait a minute, cooperative anakula commission 15%, analipa wale wasee, anabaki na 10%. Okay, sawa sawa, hiyo si ndo mob sana, lakini wait, wait, wait. Lakini kuna matri ngapi? 50. 50 times 10. Wait a minute, this is a guy that's making money. Game over. Don't even waste your time. Usinunue ma3. Ama ukinunua ma3, you're on your way to cooperative chief. Itwaje? Cooperative, huyo chairman wa cooperative. Find the things that make money, try and be that guy. That's it. Nini ingine tena? Audio isn't clear. Sijui napoteza audio tena ama ni stream yangu. Acha niangalie. Nita check tena. Ukimiss, nda record everything, by the way. Iko sawa? Sijui, niambie tena. Audio iko clear sana. Every recording na record pia kwa hii, angalia, na record kwa hii. So if you miss anything, kuna backup. Niko na backup ya backup. Kind of makes sense. I'm recording on everything at the same time. Hakuna sauti. Hebu nione kwa phone yangu. Sisikii kitu yote hapa.
Hakuna sauti. Hebu nione kwa phone yangu.
Sikia phone iko nayo.
Sisikii kitu yote hapo. Hakuna sauti.
Iko sawa.
Sikia phone iko nayo.
Cut in between audio.
Sisikii kitu yote hapo. Hakuna sauti. Iko sawa.
Wacha nikate hii kwa sababu ni live. Mkimiss anything, nda record the whole thing, nda post the whole thing tena, the whole thing na backup. Kama mtamisi. Sijui itakuwa how long though. Ndaikatakata. Chewable pieces. Mi nina habit mbaya ya kupost. Mtu akupost man cave 1 hour alafu nikatekate. So baya time ya katakata ndio sina. Hiyo ndio sinaga hiyo time kabisa. Juu nishaposema nimepost alafu unapata shughuli mingi. Unaona? Nikafikiri maisha itakuwa rahisi sasa tuna mtoi mgeni. Eh, wewe wache hiyo story. Eh, new kids, nikamesahau hiyo story. It's been a while. Brand new baby ni story mob. Wala sababu hiyo wanajua. Aya, tumeenda fika wapi? Nimesema cut audio in between. Down nda make sure nime post kitu tena. Okay, kuna William on the issue of investment, if possible. Kwenda na do zako beyond 10,000 kutoka mtaani ukienda majuu kupiga investment. Awa, sijui kama hawa, okay, kutoka States kuenda, you're only allowed kubeba cash $9,999.99 ama 10,000. 11,000 utalipa tax. So nitaku advise kama kuna pesa mtaani, fungua ile account kama ile ya co-op, ile nina kwa nani, Champs Media. Ile una link, okay, acha niseme tu Champs Media, una link account yako ya mtaani na ya hapa hivi. Unafungua ingine hapa.
So you can withdraw, you can transfer back and forth. Unawire pesa from hapa inaenda huko, unawire huko inaleta hapa hivi, back and forth. Alafu na kama una declare, kwa sababu hautakujua if you live in America and America is benefiting you financially, the government wants to make a percentage of that. Kwa sababu hao ndio wana believe they are in charge. Wali nisema kitu, walisema they successfully, tutumie jina conquered ama tuseme stolen ama they successfully stole this land from the owners. So because wali successfully, they have to make money with it. Sasa lazima ulipe tax. So 9000, anything above 10,000 lazima ulipe tax. Hakuna mbinu ingine. Sasa William Osiemo. Aya. AZ Abu. AZ nakuona AZ. Aya, kuna Steve. Sauti inapotea ukikaa mbali na mic. It's like iko na echo. Okay, sawa. I think kuna too many audio, sijui. Na record, but I'm recording the whole thing just in case. In nini? M Nyama Bon. Which career are easier for person over 30 years in the United States of America? Naona Ruth Kim ameingia kwa live. Career over 30 years old. It depends na background yako. Mwambia wase trucking because kama unanijua, if you know me, alafu kuja na ile goodwill. Usinisumbue kichwa sana, kuja na goodwill. Niambia Alberto nimecome States, nataka kuingia trucking. I will help you. Nitakushika mkono hivi, ni ku walk around. Na the reason why I'm so specific about ku walk around, when I hold your hand like this, ni ku walk through, I guarantee you 2 to 3 months, you won't even need me anymore. Labda kama unipatia commission. Kama kuna best yangu mmoja, sijui nitaja jina yake, ilimtoa kwa tulimeet na yeye mahali, ni Msudanese, naweza mtaja jina, anajijua. Nikammeet mahali, tukaongea na yeye, hakuniamini. Anza, "Why are you doing this now?" Tulimeet kwa job fulani, job ile tu ya kushikilia kwa warehouse. Niko kutembea, unajua mimi muka sana, nilikuwa nimeanza kusikia kama siko poa physically na sina time ya kwenda gym. Nimefreeze maboringo, niko kwa hao tu nimekaa, sema acha nitafute job. Some place nienda alafu narudi. Sema acha niende kwa warehouse mahali tunatembea tembea around. So I met him there, akaniuliza, "So Albert, so what do you do for a living?" Kaambia, "I'm a truck driver, owner operator, I own my own truck." He was like, "I don't believe you. Then what are you doing here?" Kaambia, I was just bored. I just wanted, sikuwa na watu siku hiyo. I just wanted to get a job. Alafu niingie nianze kila kitu. Unaona sasa? "Ah, really? Yep." Nikaambia, "Dude, you want to come do trucking with me?" Hakuniamini. Nikamwita siku moja weekend, akakama akaona truck zangu. One, two. "You have two trucks?" "Yeah. Let me send my uncle." Kaita uncle yake akamfundisha job. This guy came and joined trucking. Alinipatia $10,000 cash gift. Niko nakataa, nakataa, ananipatia, "Just take it. Just take." Nakataa, naambia, "Eh, sasa niko nago." Sijui $10,000 ni how much Kenya shillings? $10,000 cash. Kuna video yangu moja, video iko ile channel inaitwa Al Haul. Ile truck yangu ya white. Umse amenibuy hiyo truck, by the way, down payment. Hiyo mse. Hiyo truck ya white hiyo, kuna video ndai link. Hiyo video, yani amenibuy hiyo truck. Wacha ni link sahi sahi, naweza pata hiyo video sahi. Amenibuy hiyo truck, yani literally alinipatia pesa nikabuy hiyo truck. Juu truck yangu ilidedi after nimebuy ile truck ya red Volvo. $10,000 cash. Boom, just like that. Car jokes. Nibusema ukuja hapa hivi after one year ushapata mapepa zako na kila kitu. Useme, "I want to do trucking and I'm 30 year old." 30 year old, you're still young relatively. Wewe si mzee sana. 30, mtu ule umeanza ka third floor tu hapo. Unaweza ingia shule 4 years upate degree. Unaona? There's easier things to do, there's hard things to do. Watu wengi who prefer to do easy things. Majority of the population loves easy things. Majority. Sijui, watu sema hivi, the path of least resistance. People like that. Oh, I can do this and do this and not, okay, good, I'll do that. Sasa mimi, because I'm crazy, nikulanga ngumu hapa hivi, I like hard things that have good rewards. Naona ni ile very simple basics. If you take low risks, you get low rewards. If you take medium risks, medium rewards. If you take hard risks, more reward. Ndio hiyo sasa. Hii psychology ya kubuy trucks ya kila mtu. Hata acha kubuy truck, hii story ya kulose weight.
Wase wamequit. Nimekuwa na wase tunaanza kudo nao weight loss, wanaenda one month, wanasema, "Ah, siwezi do kitu mazee, nimechoka." Naambia, how you gonna get to your destination kama ukuli ngumu? Lazima ukule ngumu ndio get to your destination. Kuna wase hata wafikiriangi, wale wase waga wako least concerned, ile you don't really care about what's happening, you just go with the flow. Mi ndio mwaga hivyo. Mi sikwagi nasema ati I will give up. Nasema, well, I'm in the path, I'll get there eventually. That's it. Sababu ukifikiria ati, oh man, it's so hard, utachukua mind yako, utadwell na ile kama scarcity, it's hard, so let me quit. Utajiconvince ku quit. People convince themselves to quit something. Mi sijui. So 30 year old depends na background yako ni gani. Niambie background yako, by the way. Si ni live, niandikie background. Aya, fungua group online where you can invite or people can join so that they can learn from each other, or in case the DV winner, they can be assisted, and from there you can do live interviews to those who won. Huu ni my game. My game. What are you telling me to do? Niambia nifungue funnel. Hii tuanga funnel America, itwe funnel. Labda nimeongea kitu sijaongea before. Kuna funnel. But funnel, man, I have to make money from it. Siwezi kuna do. Unajua kuna ile my game. Very good idea. Brilliant. Labda wewe fungue alafu tuta team up kwa sababu my time is valuable. Uliza Ruth Kim, Ruth Kim yuko live. Time ni valuable. So kama nadu kitu kama sahii mwaga na do job seme kama average 10 hours a day. Alafu nakuja home nashughulikia watoi kama 1 2 3 hours. Hawa watu wa America lazima wasome story, sijui tuck me in in bed, story mingi wameharibiwa hao. Alafu sasa niseme, okay, what things do I need to do? Kama sahii ni end month, nalipa lipa mabill. Kuna bill sijalipa hapa hivi, vitu mob. Ma car wash, masijui mafuta, ma insurance, ma mortgage. No. Pesa inanitoka tu yani, pesa inanitoka tu polepole. Lakini nasema, ah, namaliza tu story weekend. Alafu nasema, okay, how much do I have left? Nasema, ooh, at least. So ukisema nianze a funnel, it has to make me money. Unaelewa? Kwa sababu ni time, hiyo ni time. Your time has to be valuable. So I would love to do that, lakini time ndio niko constraint vibaya sana. Kuna so many ideas. Wewe anza alafu ndakujoin, ndakupatia hiyo motivation. Unaona, my game. Okay, ni gani G J S Albo, big up. In a previous video you hinted to take a SAT test. Is it on you to do it to do? Oh, SAT ni gani? SAT test. Is it on your list? Ama you gave up? SAT test, ebu elaborate. Je, nafaa kwanza kureply. Nasoma hata si reply. Acha nikwambie elaborate haraka haraka hii story. SAT test. Hiyo SAT test ni gani hiyo? SAT test ni gani hiyo? Nikasema nadu test, kama kuna test nadu, nataka kuchukua ile drone pilot. Drone pilot, nitaka kuchukua ile certificate ya inaitwangaje, part 107. Ndio nasema I want to fly the drone St. Paul. Naenda napiga simu 2 hours, wananipatia license na fly. Kwanza ndanunua drone sijui ya pesa ngapi, ile nitataka kuuza hiyo picha, ile stock footage. Hata sijaanza kuuza stock footage by the way. Mudu ma video alafu siziuzi. Zile video muonange by the way, ile sijaionyesha zingine. Aya, umesemaje? I'm a film director and audio engineer. Good. Skiza. Born. Just start a YouTube channel. It's not a joke by the way. It's not a joke. YouTube ni kama people underestimate YouTube. Hata si hivyo, anza TikTok, YouTube, Facebook, any social media platform. Show your work. Alafu andikia madirector, mwambie fancy story. I'm a film director from Africa. Enda uchukue video za elephants na nini na anamorphic lens. Niko na anamorphic moja hapa, sijui haiko hapa hivi. Ah, hizi vitu okay, hii ni ya filmmaker director, anaelewa hizi vitu. Tengeneza cinematic lens. Make hizo video, post them on YouTube. Alafu weka zile ma tags, kila tags, weka tags ya Hollywood, hashtag. Enda search uone what things will get their attention, hashtag na kila kitu. Alafu we post. Ukishai post watakuona, they will see them, I guarantee you. Mi nishaanza kupigiwa simu na watu wa product review. Ni vitu nataka ni review, nasema, do I have time for that? I don't know, man.
So like, hata sijui niseme, acha niachie story mob. Hizo ni story ndasema sema ni privilege. Ni time, ni time, ni time, si privilege, ni time. Time ndio hakuna. Time ni valuable. If it's worth my time, I'll do it. If it's not worth my time, hata siwezi do. SAT test, ile SAT test ya SAT test. Nini hiyo SAT test bana? Sijui. Nimeunda IO group. Can I share? Yeah, share. maishastates@gmail.com. Alafu tuendelee hivyo polepole. I'm not very good at email, sababu email lazima nikae kwa ofisi. Na mtu I could post at least siku hizi at least one video every day. No. Wameniambia hivyo YouTube, wataka one video every day. Either shorts and everything to broaden my reach. They need me to make them money first before they pay me. But it's okay, sababu it's okay. I wish I did this 10 years ago. Ningekuwa na time. Sahii mazee niko, ai mazee, time ni limited, ni aje. Tumecatch up na swali zote ama? Fungua group, which career is it? So narudi back. Kwa watu wangapi? Tume maintain hiyo number. Any more questions? Na rekodi session yote by the way. Mwaga, niko naona WhatsApp ina kama labda kuna swali hapa sijui. Msijali simu zangu drug dealer. Simu. Hii ni ya WhatsApp by the way. Ina story yake, mnajua hiyo story yake. Nilibuyia mtoi alafu madhara kata kumpatia. Akasema sawa, what do I do with this phone? Acha nitumie Maisha States. Hii ni WhatsApp. Labda kuna swali hapa sijui. Nitumie tu, nitumie nini, nitumie inamwona hiyo WhatsApp ndakureply. Tuma nini, tuma nitwaje? Usiniulize swali by the way. If you think unaweza contribute kwa Maisha States channel. Kama kuna msee wangu sitaki kumtaja, anakaa anonymous. Wewe tafuta kitu alafu nitumie. Nikiona niseme this is worth it. Nitakupatia hiyo contract haraka haraka. Unaona sasa? Kwa sababu hata hii channel mimi ni struggle nayo, hata wife yuko ana complain. You're spending too much time on your YouTube. Kama hii space hii imekuwa, hii space wameichukua, wametake over. Siku hizi audio video zao hapa hivi. Ya, see me alone. Kama nikuja hapa hivi, wameanza story moja ati every time the kids buy new toys wanakama wanasema let's do the unboxing, let's do the unboxing. Hizo vitu waona kwa YouTube, zile masijui itwangaje. Ryan's toy review, they're doing the same thing. But it's a good thing though. At least wanatumia camera zikai hapa hivi idle. Sawa, nimesema nini? Now Albo, you can see how we creatives want to come to America and make a living. Sasa tupe hint za IE kama that unasema start a YouTube channel and more. Nimeongea story ya YouTube channel ama nilichapa hiyo video ama niongea kwa Owen. YouTube channel ni very simple. Watu mu watch, okay, kama I like them, I like those guys. Kuna watu wa Think Media, Think Media. Kina Omar Al-Katari, alafu kuna Sean Cannell. Sean Cannell nimesoma book yake. Kuna book mbili za YouTube naweza recommend. Book mbili za YouTube. Labda nazi recommend natupa kwa nini kwa ile ito community post. Juu sahii hii ni computer, hii ni laptop, niko na laptop hapa hivi by the way. Computer yangu most moga upstairs nikiedit. Hiyo niko na kila kitu. Unafungua channel ya YouTube afresh from the start. Alafu unasema okay, kama wewe ni filmmaker, you have to quality lazima ikuwe from the, usianze na okay, kama uko na cell phone sawa, start with your cell phone, but ni very simple. Kama uko na iPhone, nina iPhone hapa hivi, si ndio? Kama unapiga picha iPhone, mimi nikipiga picha moga very specific. Ukinipatia simu, hey, can you take a picture of me? Ndafungua hiyo picha, camera, ni adjust kila kitu. So what are you doing? Naambia I'm adjusting everything. What things? No. Sasa maswali mingi. Labda ni ile subconsciously. Kwa sababu nikichukua iPhone yangu hivi na kuna video, first nitachukua ile niingie ndani ni change 4K. Niangalie, can you use this video for like a slow motion? Niweke 60 frames per second. Alafu niseme okay, niangalie ni exposure. Nabadilisha kama nikaa ni manual, alafu naanza kushoot. Hapo naambia, oh, this looks so bad. What's this? Naambia, ah, itaifanya baadaye, nitumie video. Alafu ananitumia. Alafu na color grade, alafu namtumia back. But hizi videos kwa na color grade by the way. Hizi YouTube haina time. YouTube ina urgency. I wish you made more money from YouTube, lakini YouTube ni kama gazeti, so they can't pay you that much. Lazima you need some other external source of income ndio make YouTube ikuwe worthwhile. YouTube yenyewe ni kama a media, ni kama gazeti.
Unaona, huwezi make pesa kwa gazeti for writing articles. Ni ile effect. Yani hiyo ni half of the process. Sijui kama make sense. So fungua YouTube channel, Steve. Just open a YouTube channel. Anza gmail.com, fungua YouTube channel, alafu specifically weka tu niche. Endo shoot. Okay, au sema average ni 8 minutes, I think. 8 minutes ya video. Do 8 minutes videos. 10. Hiyo ndio target. You can always have a goal. Nigundua hivyo, when you have a goal ina make sense. Usiende tu random, random uta lose ile nini. Ukienda random uta lose ile inaitwangaje, momentum. When things get tough, you'll feel like quitting. Don't just do things just for the sake of doing things. Watu make your mistake. Ati niko tu na I was just winging it, then see how things go. You'll never succeed that way. Utafika mahali useme, "Ah, I think I've had enough of this YouTube thing. I think so. Let me just kind of forget about it. I don't want to do it anymore. It takes too much of my time." Aujui when things get tough, hiyo time ya tough ile, hapo ndio transformation will happen, by the way. Sababu itakuwa smooth hivi, alafu upande mlima. Ukimaliza hiyo mlima hivi, the other side ni downhill. Itakuwa smooth sana. Sawa Steve, anza YouTube channel. Anza your YouTube channel. Alafu upost your job. Everything unafanya upost hapo hivyo. Ye mwanangi video zangu zote, by the way. Kuna video mungu nazihide ziko kando. Ile sioni kama ziko relevant na channel. Unajua at some point utakujua watu penda kuona hii. Kama kuna mtu amenisuggest leo, anajijua, ameniambia nitumie camera that while I'm driving the truck they can see me and they can see the road. Unaona? Nisha experiment hiyo story. Itwangaje? Itwanga 3D camera kama ile Insta 360. Personally sina Insta 360. I was thinking of buying it. Nikaona, ah, I don't really need that. Mu buy too much gear, by the way, for nothing. Sometimes. Alafu sema, what do I do with it? Kama sasa hapa kuna kamera ngapi? 1 2 3 4 5 kwa hii room sahi sahi as we speak. Kuna moja na record hii live stream just on the memory. Kuna live stream hapa hivi, kuna moja iko hapa overhead kwa watu hii jana hawajarudisha, alafu kuna mbili ziko hapa kando. Umeona sasa? So siwezi buy, nikamwambia kumbuka kitu moja, by the way. When I'm driving truck and I'm filming myself, that's just a section of the day. Mtafuta ile time ile iwezi bring conflict, sababu early in the morning things zinaweza change. So ikikuwa consistent ni mwanga na film. Sababu in other words pia nikipuliwa over na karao, aniambie pull, yule karao ameni pull over, nita disconnect hizo makamera zote kwa nini malimuzi yaka. Sababu akiona kamera hivi itampatia more ideas ya kunipatia tiko ingine. Unaona sasa? Hata advantage ni ile niambia mse truck ni yangu, it's my truck. So I'm the boss, I'm the driver, I'm the everything. I'm the one who paying the insurance. But kama ingekuwa mimi ni employee, wadosi wangu kama dere wangu aweke kamera kwa truck, ah, mimi namvuta job kesho. Unaona, double standard, sema tu hivyo. Ni different by the way. When I pay you to do a job, I expect you to do the job. There's no options. So if you're filming yourself during your off the clock, see, during the clock, I don't pay you to film videos. Muona hivyo? Labda watu understanding hiyo kitu labda. So ukienda do trucking, kama saizi mara mob ni ile asubuhi nikienda job, jioni nikirudi, sababu nikienda job niko off the clock. Nikirudi niko off the clock. Kama niko kwa highway, maybe it's a 1 hour drive, I'm only going to get half an hour kwa traffic, that's it. Na maybe ni stop juu lazima ustop ustart hizo makamera alafu ndio uendelee. Labda utumie apps saa zingine. But because it's three cameras, hiyo ni kama I'm filming and I'm driving at the same time. Haikai poa kabisa, inakaa mbaya. Anybody can pick that video. Ani bahati mudu ya Kiswahili, hawaelewi kile nasema. Ni wewe unaamua sikuwa nazipost sana everywhere kwa sababu somebody can pick that aseme, "This is what he does. He films while he's driving, that's why he's distracted." Naona story kaa hiyo. Alafu ikuwe noma. Nikamwambia I would love to do that off the clock. Kama tuseme weekend hivi sasa napeleka truck kama kitu kaa hiyo. Ndadu hivyo. Aniambie, ni idea poa by the way, ni idea poa. Nimeandika hiyo idea down. Swali zimeisha. Kwa hivyo turudi kwa ile ingine. How can a guy choose the right path on the content to make for YouTube? So niambie kile ufanya. I don't know. But mara mingi don't go with the crowd. You can go with the crowd for clout. Sijui kama unajua maana ya clout ile, clout chasing. Ile tu sometimes you have to go with the crowd ndio ile ku get your feet wet, musema hivyo. Lakini after some time lazima u niche out. Una niche. Kama mimi nianzaje video? Niona Ibra akidu vitu, Ibra akidu mavideo. Ibra hiyo video zake ni haraka haraka zile ana shoot, ana post, ana shoot, ana post maybe 2 3 days kitu kaa hiyo. Ana shoot kama video kama 5 hivi alafu anazipost pole pole.
Okay, kana hiyo tumia nini sijui, hata sikuwa najua. Anatumianga cell phone. Umeona sasa? Namwambia wase wote hawa, kama wewe ni YouTuber na uko na at least uko monetize na uko diaspora, wacha kutumia phone bana. Stop it. Stop doing that. Naona. Hiyo ni you're killing your content. Kwa sababu eventually utakuwa you will never grow, you will never grow to some point. Kumbuka technology yoga ina evolve really really fast. So if you're using your phone alafu views zako zi drop after one year, kwa nini? Ni juu imekusurpass, ile story imekusurpass ya phone. Sababu phone hiyo sensor ni small sana, hiyo very small sensor. Unaona? Na kamera hapa hivi, hii hapa, acha ni show sensor ya kamera. Hii nimebuy tu juzi, ilikuwa Black Friday. Acha nifungue lens, labda mtacheki story leo. Naweza itoa, ni very risky lakini natoa lens. Nimetoa lens. Lens ni Sigma 16mm. Ndio hii hapa kando. Sensor ndio hiyo. How big is this sensor? Sijui kamera gani itaona. Sasa acha niweke hivi still kama mtaiona. Ndio hiyo sensor. I'm not supposed to do this by the way, but I'm just doing it anyway. Ndio hiyo sensor. Aya, compare sensor na cell phone. Angalia. How big is the sensor ya cell phone na hii? Hii ni APS-C. This is APS-C by the way. Naona sensor. Acha nifunge. I'm not supposed to do this though. Hii ni sensor ya nini? Hii is a shoot 4K. Hii ni ZV what? ZV itaona kweli hata sijui. Tujaribu tu, ndai hold up for a while. ZV na ina zoom kweli? I don't even know, man. Maybe Sony ZV-10. Hii si camera expensive sana by the way. Ni expensive relatively. Kama uko diaspora si expensive. So una ma credit card, uzomia credit card ununue kwa sababu it's an investment to your future. Ukinunua hii kamera utaitupa immediately. 3 4 5 years easily. Mimi nimebuy hizo lens hizi, hizi ma lens hizi, hizi ma Sigma. Nimebuy kama mbili brand new na kama tatu by the way Sigma, exactly same thing. Kama live stream, kwa na live stream nataka the same same look for three cameras nafanana. Hata hii ile giveaway ndio hii, angalia giveaway. Una giveaway. Same lens 16 mm APS-C. Hii ndio Canon ile giveaway. Hii ndio giveaway by the way. Nilitoa nitumie, imekaa sana kwa nini kwa storage. Hii ndio camera giveaway by the way. Ndio hiyo. ZV-10. Ina work. Sony ni poa pia juu wana out wa variety ya nini mob. So if you're using your cell phone, you're killing your footage. Kwa sababu wataka udu especially YouTube. Kama ni TikTok, okay sawa, wewe tumia cell phone kwa sababu ni vertical. Ubaya TikTok hata haikuwangi na replay vitu unless ukue ni kama ukitupa kitu TikTok ina die, dead in arrival. Kama ita hit the first 24 hours itakufia hapo. Kama una doing ma vertical videos, you're better off doing them on YouTube, at least for now before policies change. Sababu YouTube out recycle your content. Why? Because they make money and they pay you for the content. TikTok sijui kama inalipa, mtaniambia wale wasio monetize. Mimi hata sijai post mwalimu wangu, I don't want to waste my time. If something's not making me money na haina ile end game, hakuna pesa kwa end, I don't even waste my time. Umeona sasa? Kwa sababu either way, nikido YouTube, nisipodo YouTube, I'm still making money bila YouTube. So hii ni ile tu side ile ya kusema let me sharpen up my film making skills. Hiyo ndio difference. So kama uko na cell phone, anza na cell phone. Build naye, progress. Ukishoot na cell phone, tumia 4K. Kwa sababu ubaya cell phone kwanza siku hizi hata SIM card huwezi toa, hizi mpya huwezi toa hata SIM card. SIM card iko inbuilt. Nimenunua iPhone 15 iko inbuilt SIM card. Sina hapa, iko juu. Yaani hata Samsung pia ni inbuilt. So cell phone iko na kama 512. 4K video, video tatu hivi ishajaza hiyo space. And it's still your cell phone. But uzuri ya makamera, most of them ndio hizi kama hii. Unatoa hii memory, kijaa unafungua, unatoa memory SD card. So SD card ndio hii, unatoa hii SD card. Utaitoa uiswitch uweke ingine, uendelee kushoot hivyo hivyo. Battery ubuy battery ingine. But hizi ma simu simu hizi, kama uko diaspora, hata kujidanganya. Au uta realize hiyo kamera umedubai si poa sana juu haina stabilization. Nunua GoPro basi. GoPro you can only use it during the day. Usiku trash. Umeona sasa? Alafu ukimake video kama tuseme kama alikuwa naongea na watu wengine, siwezi taja jina. Ukitengeneza content kama ni content creator, tengeneza content kama ni kitabu, a book. Kwa sababu a book, it never gets old. Utatoa kitabu this year, 10 years from now, book bado iko valid. Umeona kwa nini? The same same teaching ya 1905 iko valid mpaka saa hii.
You'll keep making money with that book. Your kids, your grandkids, your great grandkids will still make money from your book. Hiyo ndio kitu muhimu hivyo. So when you're doing video, kuwa the same thing in mind. Nafundisha wasee how to adjust life in America. I don't think ishawahi change sana. Nikiongea na wasee hapa hivi 30 years, au niambia the only thing imechange America siku hizi kuna cell phone. That's it. Kitambo ilikuwa home phone, unapiga na simu. Sasa nimemaliza hiyo story. Nini nyingine next? See how creative want to come to America. Creative, by the way, kuja America uta succeed. Oh my goodness. Creatives, akia nani? I'm not creative. You think I'm creative? I'm very mediocre. I'm very average, by the way. Kuna wasee na kana wanasema okay. Nyinyi hapana. Out of this world. No. How can a guy choose the right path to connect to make YouTube? Ndio nimesema hivyo. Alafu quality cameras. Mu invest any free money I have. Sikuwagi kamnyweso mimi. I don't really have any fun ya kwenda out anymore. I did that. Been there, done that. I don't think I'm ever going to go back to that anymore. Sioni kama. I'm trying to be healthy. No. Maji. Kunywa maji, angalia. Hiyo yote hii in a day. Before maliza hii in a day, story mob sana. Unatabia kunywa kitu kingine. Yeah, kuacha kamnyweso ni very easy, by the way. The first thing, kuacha kunywa sana. Unajua Kenya ni wanoma sana kunywa. Anza na cut off mabest yako wote au washa, wakate off wote. Kwa sababu you can't be creative when you're drinking. You're lying. Andrew Tate akunywangi, Andrew Tate example, akunywangi nini pombe. Bill Gates akunywangi pombe. Ila, man, come on. Every fine things that rich people do, do those things. Hauwezi fail. Drink water, be healthy, kwa sababu ile energy ya business, you don't just make $1 billion drinking every day. No. Hii ni bahati. Kama ni bahati, ni by luck, sheer luck. Itawaka leo alafu itakufa kesho. Fast money comes with fast problems. Slow money ndio kuna longevity. Umeona sasa? So mu appreciate slow money. Alafu sema ati I'm trying to work smart. Work hard first. Then once you work hard, whatever you build from your hard work, then you can use that to work smart. Hiyo ndio transition hizo vitu mbili. Next question nimesema nani huyu? Nilikuwa nauliza, can I join military and still do trucking? Huyu ni John Courier. Kwa military kuna trucking, by the way. Kuna best yangu mmoja mutaka kumleta, lakini timing ndio shida. Yeye alikuwa military. Sababu nimesema military is an industrial complex. They have everything there. Kuna madaktari, kuna manurse, kuna macooks, kuna mamechanics, kuna mamanager, kuna mabank, it's any military ni everything. I guarantee you ukiingia military saa hii, nani huyu? John Courier. Maybe hiyo ndio entry point. If you want to learn trucking in the military, they will teach you because they have trucks. Lakini ukiingia military, musema ukiingia military, why do you want to do trucking ukiingia military? Why? Ushaingia, wewe ni mtu smart. By the way, Wakenya ni very smart. Kama mjui, okay, acha niwaambie. News flash. KCC hiyo KCPE na Kenya Certificate of Secondary Education. KCSE. Hizo vitu sasa Kenya hizo. Hizo ni complex. Hizo high school ya Kenya watu soma vitu America wasoma university. Ni vile America mtu choose path yake alafu ana stick to that path. Yaani si kama ati high school ya hapa ni ka joke, by the way. Mwangalia homework ya watu nasema, oh my goodness. Hii ni homework. Anyway. Najua mwezi elewa hiyo story, but utaiguess tu baadaye. Ukuja hapa hivi uingie military. Nani huyu? John Courier. Why are you thinking about trucking? Enda uko military, uanze ufanye, kwa sababu as long as uko military utapata itwaje ile education yao ni free. Kuna ma benefits za military. So you can go to school and they will pay for it because you serve in the country. So kama uko military already kuna mshahara, unaishi huko hivyo, why do you want to do trucking? I mean, if you want to, it's okay. Ukuje uanze business kama platform, lakini inafungua more options. Jaribu kwa officer, kwa sababu officer hauendi kwa infantry anymore, unakuwa maybe general. Na officer you have to go to school. Sema minimum officer you need to have a bachelor's degree. Ingia military your first 4 years, ingia chuo. Soma, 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 graduate. Apply kwa ile officer, uko officer. Officer you'll never go to the infantry war. Utakuwa wewe unakaa kwa office unaambia watu what to do.
Alafu the more smart you are, upate degree ya pili, utakuwa general. Unaona sasa hivyo? Yani kuna ukienda kuna macareer fulani, ukiona hiyo path yako is a grow eventually. Don't even waste your time doing trucking unless you really want to, kwa sababu trucking ni easy money. Utasema nimeanza leo, unataka 10,000, 10,000 ndio hiyo, 20, 30, 40, unaona hivyo? It's up to you. But ukiingia military itakuwa na more opportunity than doing trucking. Trucking ile kama uko 35 years old, you want to make quick money, ama you just don't want to do anything else, na hiyo unataka tu uanze kubuild biashara. If you're thinking of entrepreneurship, trucking ndio iko na the lowest bar ya kuingia. Naweza sema lowest relatively, depending na kila mtu, ya kuanza kumake do haraka haraka, sababu what you make as a driver, somebody has to go to school for 4 years sometimes. Career zingine ina vary. Trucking, check yako ya 2 months, people have to go to school for 4 years. Alafu kama umeza 2 months, alafu ununue truck yako, by the time the guy ameenda chuo, amegraduate, hata usham double income if you're thinking straight. Si ati ni obvious ati ita happen tu, ita happen. Utakula ngumu. You'll buy a truck, uta finance, utalipa, it's a process. Saa hiyo ni military. Evans, I'm from Kenya. I want to start a health tech software company in the US. Basically, open a subsidiary in the US. Are you able to guide on how to get that started in terms of US market penetration? I'm not really aware. Siwezi danganya, nasema I can look it up. Is a labda assignment, labda niandike, but I'm not really aware kwa sababu hii si industry yangu. But I guarantee kuna people who are doing it, lazima uangalie, ni kama analysis. Anything you want to start, yani don't have a goal, maybe specifically pick goal ile you know the end results. Am I gonna make money? Is it a worthy investment? Sababu ukisema nataka kuuza makaa, na makaa itengenezangi do even if you do it for 20 years. Ni kama ile the definition of insanity. What's the definition of insanity? Doing the same thing over and over again, expecting different results. Haitai work. Angalia, if I do this, ita grow to this, ita morph into this, itakuwa this. The end game ndakuwa hapa. Umeona sasa? Kama nikuja nikisema nianza na trucking, kwa nini? One of my biggest problem comes States ni kwa I didn't have enough money. I was broke. Siwezi buy gari, siwezi enda happy. So happy nilikuwa nadanianga happy. My friend has a birthday, nakimbia huko. Na crash my party. My friend's friend's friend has a birthday, nakimbia na crash party. Kwa nini? Inanitoa nje na kuona watu. My workmate has a birthday party for his kids, nakimbia na crash. Ilinipatia exposure. Kisema, well, I need to have money. Na struggle hapa, na struggle hapa. The first thing I wanted to do ilikuwa ni move out too. I want to move out and live in my own house. Kina kaizi my apartment hiyo time ilikuwa one bedroom ilikuwa $600. I was making $400 a week. Niko na gari payment ni kama $400. So my week salary, week wages, si salary, your salary ni once a month. Wages ni 400. So lazima nikuwe na 400 ngapi? 1 2 3 4, nilikuwa na 1600. So kila kurent hao wanakwambia you need 30% ndio ulipe nyumba. Naambia I can do it, I can do it. Wanaambia, No, you can't. You have a car payment? Yep, 400 imeenda. How much is insurance? This. Unaangalia, unless you have a roommate, then unaweza qualify. So siku qualify. Sasa jiuliza, what do I do to get to where I want to be? I need to make more money. Nitafuta job ya pili. Job ya pili, mara mob job za pili ni ile they don't allow you to work 8 hours, ni kama 6 hours, ni part time, si full time, because full time they need you there full time. Huwezi kuna dunga 12 and 12, hiyo ni kujiua. You need to sleep. You have a life. No. You don't just exist, you have a life. Sleeping ni a third of your life. The other third lazima ufanyie job, alafu the other third ufanyie vitu zako zile unataka, ile recreation, extra, whatever. If you're gonna do two jobs, it better be worth it. Mi kwa doing two jobs nitumie kina mbui na mother do. Kaona hii si sustainable, iwezi work. Sema acha, let me do something else. Nikaanza sasa kusema trucking. Nikaangalia hiyo do ya truck, sema nikipata hii do, if I could make 800 a week, hiyo nime double income yangu. Then I can get an apartment, do this, I'll have extra money for other things. Nikafollow your path, knowing the end results. Was I right in the beginning? Iliingia na deni trucking. So I had to pay off my debt. Nimefungua business 2012, 2013, 2014, nilipa deni. My first priority kwa kulipa deni yangu. 2015 I was debt free. Hapo nimeanza kuona do ya trucking, by the way. It'll take how long? Maybe 4 years. But I knew the end results. Ikifika ile peak, nita peak.
But if I didn't really know it, hata singe waste my time, ningeenda kwa career ingine. That's what I'm more advocate for trucking sana hivyo, kwa sababu we never have enough trucks. They are always looking for drivers, kwa sababu everything in America is delivered with trucks. Mwana so kitu kaa hiyo sasa. So hiyo ni gani hivi? No, zimekam questions mingi zingine tena. I'm from Kenya. I want to, okay, hiyo health ndio hiyo sasa. So kama hiyo market ya unaweza penetrate, angalia competition, do your research, look at the competition. Kama imejaa na wazungu, I guarantee you utapenya hiyo. Wazungu wataka competition, wataku shut down immediately. Unaona? Lazima uwanyemelee, ndio ni hivyo, lazima unyemelee ndio nini. Albo pia maji nowadays iko contaminated. Maji ya wapi? Ya state ama ya wapi? Hebu elaborate hiyo. Ni kama umenipatia half the thought. Maji gani? Hebu minor tour, hebu elaborate. Maji ya states ama maji ya wapi? John Kuria, nataka ile file for my, nataka ni file for my parents faster. That's why, 'cause nitapata citizenship faster. Nisema hivi, nataka ni file for my parents faster. That's why, 'cause nataka pata citizenship faster. The fastest way to get citizenship, we ni John Kuria, endo uoe Amy Hanson. No. Tafuta Michelle Robinson. I try kukuwa subtle, but you know what I'm saying. No. Tafuta mtu wa America umuoe. 3 years wewe ni raia. 4 years umeleta mother na mbuyu hapa. Alafu mpigane mpigane, mkorofishana mkorofishana, kwa sababu wazungu wapendangi extended family, by the way. They don't like that. Wazungu, wewe ndio family. Watakagi anything extra. I understand why now. Kwa sababu tuliishi na kina mother, niliona hiyo story. The fastest way to be a citizen in America, kuwa na bibi, oa, si bibi, mke. Bibi kwa Kitanzania ni grandmother. So swali sanifu. Oa mtu hapa. Alafu uone ukuwe raia 3 years, hiyo ni 3 years. Green card ni 5 years. Anything else 10 years, 15, it doesn't matter. Ndio hiyo sasa. So kuoa ndio the fastest way. No. So make sure you win somebody's heart. Akuoa akuletea hapa. Umeona sasa? Hata kama ni mnyanyezi, shauri yako. Okay, John Kuria tena. Then kuna madem alisema ati truck unaweza buy na $50K. Is it true? Yake ni semi truck. Yeah, truck zina range prices. Lakini ukiangalia truck ya John Kuria, understand, si ati the truck ni $50,000. Hiyo ni ile used. Brand new truck kama ile yetu, ile dump truck, 300,000. After 2 years, 250. After 4 years, the same same truck. Kama nikiuza yangu sahii nauza 200,000 sahii. Nimebakisha only sijui 70,000 left ni pay off. So nikiuza 200,000 nda scoop 140. Na nilibuy ngapi? 230 ile time nilibuy. Ni 50K utabuy truck. Ni used, but ni used, kumbuka ni used, si brand new. Brand new ni 170 hivi brand new. Na ukianza business labda you don't have that kind of money. Anza na 50K, alafu ndio uitumie 2 3 years ikusumbue sumbue kidogo while you're learning, alafu ndio ununue ile ya 70, ununue ya 100, una progress tu. Ni marathon, si sprint. Oh, unaweza pata truck ya 10,000, by the way, auction. Mtu alinyang'anywa, banki inataka tu ile whatever ilimaliza loan yao. Was a truck worth 70,000 or was it 10,000? Kwa nini? Just need their money. Unaona, bahati, auction, watu buy auction, hivyo ndio mtu auction. Ile umenyang'anywa, wataka tu upate pesa yao wa move on. Sababu bank haitaki kurun truck, they want their money, that's it. Nini ingine hapa? Between nursing, joining military, trucking, which one can you advise a new DV lottery to start life with? Second question. Acha kwanza nimalize question, first question. Iza nichanganisha. Nursing. Nursing ni 4-year degree. Hiyo ni ukuwe na BSN. Utalipwa hapa kwetu ni how much? Ukianza nursing kuna ile sijui certified CNA. Certified Nursing Assistant. I think sahi the best rate is $30 an hour. Kwa sababu iko scarce. Tangu COVID watu wengi they don't want to do that anymore. Watu walikuwa wagonjwa. Aya, ukiwa na, while you're in school maybe 1 or 2 years, utafanya licensed practicing nurse. Hiyo ni LPN. Ilipa kama $45 an hour.
Ukiwa na nursing degree itaka maybe 55 to 60 to 75. Ukiwa na Bachelor of Science in Nursing, ile graduate, utapata $80 an hour. It depends who do you work for. Do you work for like a hospital, a hospice? It depends ni wapi unafanya job. When you traveling nurse, kuna allowances. So nursing ni 4-year degree. You think about it. Kujoin military haraka sana, utaenda recruitment, uende boot camp 3 months, uanze military. Whatever you're doing, maybe utakuwa National Guard, ule uko temporary, uko standby, ama utakuwa full time. It's up to you. Aya, trucking ni one month training, but lazima uko umekaa hapa at least one year before uanze kudo trucking. So you can pick and choose. Mi si specify lazima udo trucking. You can pick and choose. If you think the fastest way ni kuwa trucking, sababu ukido trucking, the idea si ku drive truck, ni kukuwa businessman. Trucking is the fastest way to raise capital for something else. Naelewa sasa? You can still do trucking, lakini kama mi na idea zangu, there's things I want to do, so lazima nitumie pesa ya trucking kuinvest. At the same time, ni kama world yoga upside down. The things you think are like this, they're actually the opposite. Kama mimi nataka kwenda fleet ya five trucks, not to make money from trucking, ile tu bank ione ile income yangu ina revolve ni this much. Kwa nini? Ndo niwaombe loan ingine, ni invest place ingine. Nikiinvest hiyo place, nauza truck zangu zote, alafu ni move to that new thing. Naona sasa? Si driving nishai master, nishapata hao, nipata ilikuwa my own apartment, my own car, nisha achieve hizo zote hizo, unaona? Na sijui how many 10 cameras kwa nyumba, it doesn't matter. Hiyo tu ni one of the things, lakini use that as a way to get you to where you want to be. Ukido trucking uta lose, ukiingia military uta lose. It will just take you some time. Wewe angalia how much time do you have to get to your goal. Lazima kuwe na goal. Anza na goal kwanza. What's your goal? I want to be a businessman. How long? 5 years. How much do I want to have in my account? $1 million in 5 years. Okay, start working for that. What's the easiest path to get there? Trucking. So when I go to trucking, what am I going to do? I'm not going to have fun and see the country. You don't even see the country. Oh, get to trucking and see the world. No, you don't. Kazi yako ni warehouse to truck stop to warehouse to truck stop to warehouse to truck stop to warehouse. Weekend uko kwa truck stop. Anything you do from the truck stop, it costs you money. Utachukua hoteli unalipa, meal unalipa, everything unalipa, ni expense. Ni muda wa kukaa home. When I'm not driving my truck, imepakiwa, niko home. Hapa nafanya man cave. Jana niko job, nimesha park truck. Unaona hiyo difference? Ndio hiyo difference sasa. Next question ilikuwa half, ilikuwa mid question, ilikuwa moja, hii ya kwanza, si ndio? Ya pili ilikuwa what's the second part of question? Ilikuwa nini? Oh, nimemiss ama nini? Ilikuwa nini? Between nursing, DV, someone start. Okay, question two. How can someone start a towing company in the US? Do you recommend? Yeah, best yangu na doing towing. It makes more money. Actually, you make a lot of money. That's the guy I wanted to do towing too. Realize pia hiyo ni niche market. Lazima ukuwe usha establish everything. Nani huyu? My game. I guarantee you. America kuna 50 ways to make money. 100 ways to make money. Hata kuna zile mi sijui. Mimi muongejua trucking because that's what I know. Understand hivyo. That's what I know. Watu wengi naweza wabring hapa hivi tuongee. Ubaya ni ile I'm taking their time. They want me to pay them to come to my, I'm not making money doing these videos. Unaona sasa? So Mungu na ile a willing volunteer akuja aongee hii story, ataongea. But watu wengi, when they're doing good, they don't even want to talk about it. Unaelewa? They don't want to talk about it. Kwa sababu labda kuna watu wataki wajue. I mean, you get the point ile. Kuna watu wataka hata ukiona tu kamera, ah, hey, I don't want to be in the camera. Okay, sawa sawa. Asionekane. Asionekane akiendesha Lamborghini. Labda watu mtaani wanangoja wabuy. Okay, anyway, you get the point. Hiyo ni tow truck. You can do anything. Kuna 50 100 ways of making money. Mingi sana. Tow truck company ni kama trucking. But iko na high season, low season pia. Sahii juu ya snow, high season. Utakuwa unavaa ile suti ya baridi kwenda kurescue watu wamekwama kwa ditch. Aya, nini? Maji anamaanisha Keroro. Oh, Keroro, okay, sawa. Nasema nini? Maji contaminated. Why? Why would it be contaminated? Why? I don't think so. Ni business. Iko na FDA approved. Ni ile if you sell food, lazima uuze food ile people will come back and buy it more. Umeona? That's why I saw overweight. Kama mimi moga health coach, I know exactly why I gained weight.
Everything has sugar, has excess sugar. In America, you're allowed to use high fructose corn syrup on everything. Why? Hiyo sugar ndio addictive. Si fats, si sugar ndio addictive. When you eat something with sugar, you want to eat it again. Why? It's sweet. Your body likes that. But the problem ile uko na addiction, you eat too much. So your body, kama uko na too much sugar in your system that your body can't digest anymore. So what happened? It takes the sugar, converts it into fats and stores. Inastore wapi? Kwa mkono, kwa tumbo, kwa nini? That's kunywa kama bia mingi, hiyo ni itongaje ile fermented. Unakuwa mnono pia kwa sababu ile fat inaenda wapi? Utakojoa, but ita reserve ingine. So you have to know what you're putting in your body. Kama utakuwa tu commodity ya hizi ma big companies multi, we enda kule McDonald's kila siku. It has sugar. Kwa sababu huwezi uza food na una sukari. How will you make money? You gotta make money. Si ndio? You want people to every time ukienda McDonald's una drive huko through haraka haraka. Kwa nini? Iko na sukari. Au weka sukari kwa chipo. Chipo inakuwa sukari, by the way. Imagine chips ina sukari. Sauce ina sukari. Everything ina sugar. Ndio come back again. They want to keep the customer so they can keep the cash flow. Ni business idea, by the way. Apple offer nini? Oh, iPhone 15, iPhone 16, iPhone 17. Why? Same thing. Sometimes hata hawaja change anything. Wamechange tu wewe wacha tu. Mimi na phones zinafanana zote, by the way. Ni ma iPhone. Hii ni 11, hii ni 13 na 15. Ina charge huko juu. Anyway, ni kumake do. Keroro is contaminated. They just want you to be addicted. Hata Keroro, hata you don't even need anything. Hiyo imetosha. Just having Keroro by itself ni addiction by itself. Ndio sema tafuta vitu zile zina make sense na wewe. Sababu utakula happy, you choose your life. Everybody iko free for anything you want to do. Maji ya Keroro, anaonyesha Keroro. Okay, sasa ni aje Albo, I have been following your content for a minute. I was wondering if you can mentor us. If you are open to a mentorship program, please let me know. Thank you. Self-development content. Yeah, I'll do that. If you want me to do that, ndaanza ile mentorship, nianze different channel. But you guys have to pay me, kwa sababu I can't do it for free. Ile time, I have to get time out of my schedule, nifanye hiyo extra. Somebody has to pay me for it. Unaelewa? Hiyo ndio, I don't mind. Ile one on one ni different. If we are friends, we build friendship. Tukiongea na wewe kila siku nitakuwa na comment pole pole friendship. But if you want a group, now that's money. I don't mind. That's my goal, by the way. Nataka niandike vitabu kadhaa, nianze kumentor wase. It's much easier than driving truck all day. Anyway. Ni kweli hiyo. It's much easier. Sababu mentorship, but muaga tricky. I'm too caring. Even the wife yosema, I'm too caring. Mujali maslahi ya watu sana. So unajua, lazima ukuwe stoic, ukuwe kitu ile mi mtu akanikitrain mtu, I want them to succeed. It bothers me if they don't succeed. Kama wase nataka kufundisha wa lose weight na wakaquit, inaniuma, inaniuma. Ni kama ni mimi. Naambia, No, you don't have to be so attached because people make their own choices." So I'm learning not to be attached na hiyo. Sababu kuna wase, people come pay for your training because they need results. So muaga obsessed na hiyo results. Mpaka nasahau people make their own choices too. Siwezi kumekia, I can't make choices for you. I can show you, kama leo sema, I can show you where the water is, but you have to drink it. If you don't drink it, it's on you. But maybe sometimes I worry about you not drinking the water and it's still there. So inakuwa ni kama extra. But I'll do it. I'll do it. Actually, it's ni kitu kama pipeline. But sahi YouTube ni free information. I try and kind of just throw free information for everybody. Hata hiyo ni specific. The more I show truck, nisema let me stick cameras kwa truck muone exactly how I feel nikikaa kwa truck. View yangu kwa macho mnaniona ndio huyu mimi naangalia mbele. Hii naangalia barabara, hii naangalia my dashboard na kila kitu. Hata zongeze kwa side, lakini side ni ile iko mbali na mimi. My cameras, they have to be in a place where I can reach them. Kwa sababu niko job, I'm paid by the hour. So I don't want to be like I'm filming while I'm working. Ule contractor akijua hivyo atabambika. The only niko very lucky kwa sababu channel yangu ni ya Kiswahili. So that I don't even know what he's saying. Forget it. Wanna watch 2 seconds, wanna move on. Wakitranslate, oh. So but this guy, we don't want him in our job. He makes videos while he's no kitu kaa hiyo. Hata labda inaletea noma siku moja. Ikiwa nimewacha video za trucking, utajua kwa nini. But naendelea kwa gari anyway. Nipatie idea nyingine kwa gari ile ma drive along. Hizo ni rahisi, by the way. Hata nafanya moja kesho juu kuchukua parts ya gari maybe kesho asubuhi. Leo siwezi enda juu watu hawezi amka. Ah, nini saa ngapi kwa hata sijui. Oh my goodness. Na, maybe naendelea another half an hour alafu nimalize hii story. Nini ingine? Umesema madem single wenye wanafanya nursing states wako na spirit ya upoko sana. Ni ukweli?
Viron X81. Niliambiwa na wife nisi comment story ka hizo. Aliniambia hivyo, don't talk about it. People have their own choices. I mean, aliambia ni stay away from mambo ya red pill. Aliniambia tu hivyo. Aliniambia it doesn't look good for your channel. Nikasema, "Yes ma'am, I'll do that." So hiyo ni I can't comment on that. Na try to stay away from it could be true ukini email, ukini text, tutaongea, lakini kwa comment, I'm using somebody's platform. No, they don't like that. They don't like the hiyo story ya kuingilia watu, specifically a group of, unajua kusemaje, if you talk, ukiongea, I think careful juu unaongea kitu sensitive. Huwezi alienate half of the population and you're trying to sell them ads. That make sense? Ni platform. YouTube ni advertising agency, ni kama gazeti. So if you say something negative about men, okay, you'll get away with it, man, whatever, who cares? Say something about women, out immediately. They won't even waste your time. Kama ule msee wetu ule akona conference leo, that's why walimpiga nje. Akushika hiyo rada. Kwa nini? Kwa sababu wale watu who buy products, the biggest consumers in the world ni wanawake, si wanaume. Wanaume, we don't really spend money. Women know how to spend money. So if they spend money, ukawa una business, if you want to be successful in business, sell things kwa wanawake because they like that. Wapatie luxury. What they will buy anything you sell them. So money. So if you alienate half of the population, you're killing your business. That makes sense? You're killing it completely. You can't do that. Business ni business, si personal. You can have your personal opinion, but business ni business. So stick to, don't alienate half. Hata si half. Unapata maybe 70% of people who spend money are women, 30% men. So if you're in business, you want the population that spends money. They will appeal to all. The majority always wins in most cases. So siwezi comment to your story. They'll do whatever they want. If they make money, they can do whatever they want. That's their choice. Sasa, ukitaka story ya personal, unajua namba yangu ya simu. 612-600-1343. WhatsApp. Ukinipigia nakupigia baadaye, na schedule. Kwa sababu moga sometimes unapigia simu ya hii, okay, na simu za hivi, angalia, na simu tatu, check. Drug dealer. Hii ni personal. Hii ni ya job. Hii ni ya job specifically. Hii ni ya job ile ma contractor ndio hii. Hii ni ya Maisha States. Kuna moja ya job ya madere. So na simu ya contractor, ya my personal business madere, personal na Maisha States. So if you call me na niko na call ya business, money maker, ndaongea na hii kwanza. Hii ya Maisha States ndaku reply haraka haraka kama nina in between time. Lakini kama nina time ndakucall. Juu kuna watu wengi na ma message hapa, watu wengi au reply, tuna communicate. So if you want that my personal opinion, kwa personal. Bora usi screenshot useme this is what Albert thinks. Nda deny, ndasema no way, I didn't write that. Niambiwa hivyo na wife, aliniambia tu just be careful, wife ni psychologist, by the way, psychologist. So whatever, nikasema okay, unajua sometimes you take advice. Nikasema avoid tu vitu zina touch na wase specifically. Nikasema okay, I'll do that then. You shut down zangu haraka sana. I don't, do not say that. Okay, sawa. So mademu wakimake dough, they have their own choices. They can do whatever they want. No. If you make your own money, who am I to tell you what to do with your money? Nothing. Actually, I want you to buy my products, maybe. That's a nice way. Hey, do you mind buying my products with your money? Good, good. I like that. I'll make profit. Hiyo story sasa basi. So nipigie hiyo private message tutaongea hiyo story. Aya, my game tena. Can I use my Kenyan driver's license to get an American driver's license, or I will have to go to school to get the license? Yeah. You have to go to school. Yeah. Kenyan system haiko compatible na American. Kenya tuko kama British. I think ningosikia vile Timo anasema uko na license ya Kenya uende UK utakuwa sawa juu iko na similarities. Yani system ya Kenya iko borrowed na British. American system ni tofauti na British. Opposite actually. I'll try everything British, America I will do the opposite. Kwa nini? Ile story ya Boston Tea Party. Kama unajua history. No. You drive on the right side, we drive on the left side. You call it boot? Ah, boot kitu aje? Boot ni ya nyuma ama ni ya mbele? Hood. Trunk. Kuna hood, trunk, boot, bonnet. No. Everything is different. Yani, they want to distance themselves from British. So kuja hapa hivi na lazima ufanye ya hapa America. But if you've been driving utakuwa na shida mob. Utasoma tu kitabu for a few days alafu these things by the way za kuza kuswitch You only do them once. Mi ni get license once, I've never gone back. Mu renew tu every 4 years. Lazima urenew, wachukue macho waone kama unaweza ona vitu kaa hizo, sababu unajua watu huzeeka. At some age ya kunyang'anya license, whoop, wanachukua, you're too old, you can't drive, you can't see. Sababu lazima usome ile, can you see this? Yeah, A, B, hivyo una qualify. So you have to get an American driver license. I'm ready to pay for your services. How can I reach you? Ali Mohammed, 612-600-1343. Phone number 612-600-1343. That's it. That's how you do it. Muona sasa? Game. Hii ndio phone number. Wasema amuoni namba yangu. Ingine ni gani? Crystal CMG. Napenda hiyo microphone, man. Hii ni nini? NTG. Hii ni ile quick. Na ingine hapa nimeificha. Hii ni ile na plug kwa computer. Yaani nilifanya haraka haraka hii kitu. Inaingia na iko na USB connection, USB. Inakuwa hii ni convenient. Mostly kwa na ma Zoom calls mtumia hii sababu ni convenient. Ni Rode. Itawaje? NTG. Si mbaya sana by the way, ni USB. Alafu unaingisha nini? Hii headphones kwa microphone. Ni ile convenient ile kuna everything. Two in one kitu kaa hiyo. Ina make vitu simple. Niko nataka kudo vitu complex before nikaona niko na switcher inakuwa ni kama production. Na hii ni YouTube haraka haraka. You want to do like a 1 hour live stream, you spend 1 hour setting up, by the time unaanza live stream umechoka mpaka una give up. No. Sema let me make it convenient. Got a laptop hapa, nime plug in, plug in, camera, done. Naona. Hata kamera iko poa. Naona iko fiti. So anything else? Bakisha kama sema the next, then for the next maybe what? 20 minutes alafu tukate live stream. Wala watamisia wataiona baadaye. Umeona hapa hivi Ali Mohamed ametuma super chat. Thank you Mohamed, thank you. Hii ita support channel. Ndachukua hii nifanye ita support channel by the way. Thanks a lot. Nini ingine? Labda niweke namba ya simu hapo 612-600-1343. Ndio hiyo hapo. Oh, inaonekana plus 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 kwa wapi? +1. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo namba ya simu, enter. Sasa wajui, ndio hiyo basi. Email ni maishastates@gmail.com. Alafu ukinitumia email, I will get to your email. Ziko mwaga na email mingi sana. So lazima ni kuna email hata I don't want to really deal with. Zile za kuna sema ma soliciting. Watu hadi oh I can sijui nisemeaje kama sijui ni wa Nigeria hata sijui ni watu tu yani ni weird. Waniambia sijui ati your account debited nini na sasa so kuna so many email mu get juu niliweka email yangu public, but I'll get to your message ukituma, I'll get to it. Muangalianga email twice a week maybe, kama sikuangalia midweek juu nilikuwa busy, but ndaangalia hii weekend. I'll catch up with all the emails. But WhatsApp imekuwa ndio the most reliable sahi juu ni kama instantly ndaiona alafu ndaiaddress immediately. Ama TikTok, hizo ma nini, TikTok, Instagram, hizo mbili. Facebook sijai set up bado, na try kui set up bado ingiane. Iko lakini I'm very new, sijai set up account for sijui the last 15 years or something. Tumaza swali nini ingine? Sasa sindio ndi nini hii ndafanya hivi, ndachukua hii live yote kabisa ndaipost tena. Naona ndaipost tena. Cheki huyu fala huyu, fala huyu namuona hapo hivyo. Ndaipost tena, ndaipost hii video yote live yote tena, yote tu kabisa ndaipost tena fiti. Ile itakuwa 4K, itakuwa 10 bit color. Ndaipost everything. Ama maybe ndaipost sahi sahi ingie kwa live alafu ikae huko hivyo. So sawa se. Swali ingine anybody? Let's just go through questions. Lakini tutaona vitadu. Kama mnapenda live kama hii inakuwa more easier, but lazima nikuwe na ma questions in advance. Kuna agent wa USA Dennis Kamau. Labda iko ile agent wa USA. Oh, by the way, Dennis Kamau.
Andasa kitu moja. Naweza kuambia kitu moja. In America scamming ni kama somewhat legal. Ni kama legal. Yani iko people scammers wana exist hapa ni wengi sana by the way. Kwa sababu watu wa gari kama wako they're not well informed. You can be a millionaire by scamming people. So kuna mascammers pia. Before wakushike. That's why you're funny. Unapata ma soliciting everything. Unaona? Kuna agent wa USA. Labda wako mimi sijui lakini watakuwa anyway, mambo mob lazima upitie kwa gava though. Pitia kwa gava. Sasa aya, thanks for your time. Sasa basi hiyo in the end side juu nimego for long, hata sijui nimekuwa how long. Sasa tuone, turudi back to studio. Poa poa, Joshua Mecha. So nafanya hivi, namaliza live saa hii alafu taendelea siku ingine. Kama nataka ingine niandikie, naweza fanya ingine kesho morning. But kesho nachukua part mahali fulani, nitakuwa nadu labda video ya drive kitu kaa hiyo. So kumbuka utakuja States, the most authoritative thing ni kutumia gava. Mambo ya agent atakusaidia maybe, I can't speak about that kwa sababu nakatia business za watu. Mu respect hustle ya kila mtu. Kama wewe ni scammer, good for you.
Maisha States.
Make them. Tunaona baadaye basi. If anything else, question. Ndaipost hii in a few minutes, this the whole video ya stream. Kai sound ikuwa pote iona baadaye tena basi. Sasa se tunane na shukran kwa nani kwa super chat liko nani? Ali, shukran mazee. Tunaona basi baadaye. Acha tumalize stream basi saa hii. Ama vipi? Poa poa basi tuende stream basi tumalize basi. Baadaye.